Fact, we even slept. I'm sorry for that. I don't know if there'll be people who'll be live, but anyway, I'll do this so that tomorrow when you wake up, you'll find this live. Mtapata ishafanywa tomorrow in the morning. So guys, this is what happened. Yesterday we came back home with Mom very late. It wasn't that late because ilikuwa saa 3, but we were so so tired yesterday. Toa hizo viatu, wacha kushinda ukitembea kila mahali huku nasikika ma viatu huko. So guys, yesterday we came back very late at night. Not very late, nasema tulikuja 9, but we were so exhausted because when we came, mom was alikuja kama ameenda kwa bed akajiekelea. So hata mimi I was still tired, so hata mimi nilienda nikalala. And then saa hii saa 6 ndio Vero na Kani wamenikujia. You know them, they didn't sleep that, hawakulala mapema. They've been up up until now. Okay, you know wako nyumbani, so they get to sleep during the day and then wana during the night wanakaa sana before they sleep. But the good thing is that they're not at school, so no harm. So venye wameniamsha, walikuwa waniamsha ni change because hata mi nililala venye nilikuwa trouser ya red na ni jeans top and everything. So we were really tired, guys. So I'm very sorry for that. Tuli set simu and then we slept. Yesterday we were tired. We were supposed to go kwanza even kupelekea Jane vitu za online because jana tulikuwa tuingie online, we do some online shopping, selling and alafu hivo. So maybe we would have been live up until now, but tulikuja late and then Mom was very tired, I was tired as well. So watoto wamekuja kunitoa. You know me, I normally have so many rings. Ndo wamekuja kunitoa and then nikajisikia. So I wasn't able to go back to bed, you see. So nikaamka tu, I took a cold shower cause nilikuwa nasikia joto. Nimeamka nikisikia joto. So nikaamka, nikashower, alafu nikarudi nikakaa nikasema I can't go back to bed. I'm not even sleepy. I've slept from 9, I've slept 9, 10, 11, 12, 3 hours, I think 3 hours. But nasikia nimetosheka sasa siwezi, as in short siwezi weza kurudi kulala sahi. So nika figure out acha niende niingie live juu tulikuwa tusha set ya mom. I just breathe them ni maybe 10 to 15 minutes, hata sikai, niwaambie tu poleni kwa sababu tuliset and then we slept. So I'm sorry about that. It was unprofessional, but you guys understand. Si unajua mom was tired, I was also tired. Hatungeendelea na live. That's why sijaingia hadi na wimbo. It's too late to start kupigia watu kelele cause watu wamelala. The only person who's on hapa ni Kani and Gladys, and I'm scared of bringing them live ndio isibaniwe because it is very late at night na sahii ndio imeanza, so I would rather not risk. But those two, they were still up. They are still up up until now. So wao ndo wameniamsha ni change. Actually, they were not waking me up to come live. They were waking me up juu nimelala juu ya bed. Amka Muyuh, wakaanza kunitoa pete. Senye walikuwa wananitoa pete, mapete zenye navaanga ndo nimejisikia. So nikaamka, nikashower, nikakuja. But I hope you guys are fine. I just had to do this because tulikuwa tusha set simu. So I just had to do this. I had to at least ingia live, even if not so many people will be with me because it is late at night. At least tomorrow when they wake up, they'll watch this and our apology itakuwa imefika home. Okay, we'll have driven our message home. But mom hajui niko live, she's still sleeping. Ye alikuja kama ameingia kwa bed, she was so sleepy. So alikuja kama ameingia kwa bed, so tulifanya tu kumfunika. Up until now amelala, so haizi kuja live sahi. She doesn't even know I am live. So tomorrow is when atakuja and then she will, hata yeye ataona ala, kwa hivyo hata nini ilifanyiwa, live ilifanywa, so that will be great. At least hizo views hazijapotea, you know, people will still watch it, and thank God. I know Mom will be happy.
She'll be proud that I supported her at least. Kama amelala nilikuja tu live. But I can tell you for free, guys, I'm not sleepy. Me, I'm not sleepy. Imagine nimeoga na maji baridi saa hizi. You can imagine how I am what? I am vibrant saa hii. Like, I'm not sleepy. In fact, I know that nikitoka hapa mimi nawasha tu TV, niingie YouTube and watch stuff. Maybe I'll sleep. Saa hii ni 12. So I might sleep kitu saa 8 sasa ama saa 9 again, 'cause hapo ndo usingizi itaanza kunishika tena. But saa hizi, no, it's not 12, it's hebu nipe simu yangu. I think that hiyo saa yuko poa, if I'm not wrong. 'Cause simu umeniamsha saa 6.
Inaenda iko mbele na dakika 2 ama sijui 3.
Let me see. Alafu uzime nini? Uzime socket ya simu. It's 1. So I'm going to be sleepy tena ikifika what? Ikifika kitu saa 9 ndo usingizi itaanza kunishika tena, saa 9, saa 10. And hiyo time itanishika ndo nitarudi kulala. But for now I'm not sleepy. So I don't even know what I'm going to do, but I want to kaa up at least 10, 15, 20 minutes. Yeah, I want to kaa hapa nisitoke suddenly. So yes, nieke pale hapo hivyo. Thank you. You know, my girls here are still on. Hawajalala, but anyways. So naona watu walikuwa wametungojea. Naona Jacinta, hello, God is good. Kulikuwa na Nelia, she was waiting. Elizabeth Wambua, she was waiting. Winnie Mwash alikuwa anangojea. Nest Girl, good night, mumekaa sana woye. So we slept, si hata tukujua tukilala. Guy, mi hata sikujua nikilala, nilipata I'm already asleep. So nimeamka saa hii na sina usingizi, na sina, sijui nifanye aje, sijui nifanye nini, sijui nani wako live. At least ukiingia you can greet me. Sijui nani wako live ndio niwatambulishe kwa jina zao. Maybe we can talk. Unajua mkiniongelesha kwa comment section nitaweza kuongea, because me doing this alone will not, is not a good idea. Personally, I'm not so good in business. If I was that good, sahi siko that good, but I know there's a time I'll be that good. Saizi, unless we are with my mom here, I can't be able to sell those stuff. Naziona pale, akina duvet, akina the things she sells. I am not that good. Just in case there's someone who wants, ndo anaweza niambia, 'cause prices I think I know. Kama unataka kitu unaweza niambia. But if I was good in business, I would have brought them here and started doing that online selling. But right now, siyuko that good in it. So, mi maybe niwape story. Na because you guys are not talking kwa comment section, ama even greeting me, kuniambia mambo Muyuh, hata niulize mbona niko live late hivyo peke yangu, at least I will know who's live with me, 'cause naona siko peke yangu. Honestly, naona kuna watu, but I don't know who they are. I don't know. No one is saying hi. No one is even saying anything. So na mi sina mambo mengi. Nimeingia tu kusema poleni kwa sababu jana tuli set, so tuliwa keep waiting and then hatukuingia. So hiyo ndio imenileta live ni 'cause mi nimejisikia sahi, as I was saying, for those who wanaingia sahi. Nimejisikia saa 6 na si ati nimejisikia, hao watoto wetu ndo wameniamsha, they're still up. Ni vile sitaki kuwaleta hapa wawili, Gladys and Veronica, they're still up hadi saa hii. You know, the reason for someone who's there anasema, ah, oh, watoto bado hawajalala, it's like this, watoto wamefunga shule, hawajaanza tuition, nilisikia wanaanza tuition next week. So when they are at home, you know, they're at home the whole day. So these children might get bored during the day, wamewatch TV imewabore, and they sleep during the day. So at night unapata they are up up until kitu saa 8, saa 7. Unatry kulalisha mtoto but mtoto haendi kulala. So unaona tu, ah, Let me just let her be. So ndio, because at the end of the day there is no harm. Tomorrow they're not at school, you see. So if they want to sleep during the day, they'll still sleep. So unapata hao ndo wamekuja kuniamsha. I was sleeping on top of my bed, on top of my duvet and everything. And then mi hata sikuwa najisikia. So you know me navaanga so many rings all over my hands. So they were, walikuwa wananitoa wote wawili. Nikasikia, so unajua when you're sleeping and kuna disturbance iko, kuna mtu anakuguzaguza, definitely utasikia. So ndio nikajisikia and I was like, "What are you doing?" Wakaniambia wanatoa pete, amka utoe hizo nguo, 'cause I was in a red jeans. You know how uncomfortable sleeping with a jean is. And nilikuwa vile nilikuwa jana, that is. So kuamka kuchange, hata nikaona hakuna haja, acha niamke because nilikuwa nahisi a lot of joto. So nikaamka, nikashower, cold shower, and then sahii sina usingizi. So nika decide juu tulikuwa tusha set hii camera, acha nikuje live. I apologize for not coming live and we had already set it, but I know you guys understand. I mean, you know how sometimes someone can be tired, ukijiekelea hivyo kwa bed, usingizi kubebe bila wewe kujua. That is what happened to us with Mom. We came with her at 9. Mama hata kukaa sitting, she just came and went straight to bed. Akaenda kama amejikelea hapo juu, akasema ikifika 9:30 niamshwe niingie online. We were to do some online selling. But sasa si unaona akalala, up until now she's still asleep. Yetu tulimfunika and she's still sleeping. She's tired. Ile kuchoka, because I'm telling you guys, tulikuwa tuende kwa Jane. You know Jane mwenye alikujanga ile siku tulikuwa na harambee, na the one who bought me that kaweave nilikuwa nimewekwa ka human hair side moja, the one who bought that. We were supposed to go to her because she has bought a perfume and a marinator. So we were supposed to go take them to her, but we were not able to take them because up until kitu saa 3, saa 3 tulikuwa town Thika. So Jane akatuambia because it is too late na hata yeye amechoka na si pia tumechoka, would rather tuende home. Tukamwambia acha tuende home, tutengeneze siku ingine tutaenda. Akatuambia Monday is preferable, it's better because anataka ndio tukuwe na ka time, hataki tuende alafu we just go give her her stuff and we leave. She wants to stay with Mom. So tukasema tutaenda on Monday, God's willing. So we came back home. That was at 9 ndo tulifika kwa nyumba, but we were so exhausted. Hata mi nilikuwa nachoka, hata sikuwa najua aje. Mi nilikuja nikaangalia simu hivi, una try kuchat, you can't, like, you're so so tired. So mi nilipata tu nimelala, hata simu nimeiacha hapo, hata sikuiweka kwa charge. Sahii ndo nimejisikia, guys, that's why I'm live, okay? And if at least you will say hi, juu naona you guys are there. I don't know. Okay, maybe wenye wako hapa ni wenye wanakuanga silent viewers. That is what I'm trying to imagine, because kama kungekuwa na wale wenye huwa wanaongea, wanaingianga kama wamesalimiana. So let's say wenye wako ni silent viewers. And guys, I don't have a story. I just want to kill time. It's 13 minutes. So ikifika 20 minutes, I'm out of here. I would rather watch TV. Yeah, so kwa sababu yake hakuna mtu ananisalimia, at least me just wanted to talk, nothing much, because there's nothing else I can do. I'm not good in business like my mom is, and she's not here for her to maybe sell those things. So mimi unless niingie tuongee alafu nitoke. But because people are not even saying hi, people are not even talking, I think I'm just going to kill those 7 minutes remaining talking to myself, just talking randomly, alafu niende nitoke live. Yeah, so I think 20 minutes will be fine. So yes, ama niende niingie live TikTok. Yeah, after here naweza enda kuingia live TikTok kwangu. Nimeona watu bado wako live TikTok saa hizi, so naweza enda ni join TikTok zao niingie. But otherwise, thank you so much to all those who are here. Silent, maybe they're silent viewers. At the same time, they're silent, silent what? Silent viewers, silent supporters. Yeah, unajua kuna watu hawaandikangi hapa, but you never know who's watching. That is what my mom always tell me. You never know who's watching. So maybe mtu ako hapa na anakuanga supporter. So thank you so much.
God bless you. Asanteni place mmetufikisha so far. Tomorrow we are going to be in the site at 11 a.m. Farodhi is coming, Pastor Ngaruiya is coming, so we are going to be live in their channel, in Farodhi's channel. That is tomorrow. So kesho I was supposed to go Kiomboki Comedy. If you're watching me right now, I don't know, nimepata 1 hour ago, that is saa 5 basi juu nimeamka saa 6. So saa 5 you had called me. I know you're wondering, is this girl, are we still meeting with this girl tomorrow? Kiomboki Comedy, tomorrow I'm going to meet you, but not morning hours and not lunch hour, 'cause tutatoka huku kwetu home Thika at around 9 or 10 ndio tuende kwa site. We're going to the site because we have a harambee with Farodhi Wadhayo and Pastor Ngaruiya. They're going to be there. So me, Mom, Davis, Lucy, Twine, the big children, we are going to be there at the site tomorrow. So tunaangalia inaweza take live, inaweza take like 3 hours maybe with akina Farodhi. So maybe if we start on time, tulisema on time, walisema saa 5, so 11, 12 and 1 tutakuwa live. So Kiomboki, I'm supposed to do a nini for you, an interview with you. Alini request tufanye interview na yeye. So if you're watching me right now, which nitakucall, no, I won't call you, I'll just text you. Utapata text in the morning, I'll text you WhatsApp. But in case you're watching me, kesho let's meet. Tulikuwa to meet Nairobi. I won't say the exact location because you never know who's watching, but na kwenye tulisema tuta meet, wacha ni to meet kutoka saa kitu saa 9, saa 10. Yes, saa 9, saa 10 we'll do that interview, saa 9, saa 10, but I'll still come. I told Mom all the same, juu Mom nilikuwa nikuje very early in the morning, mama akaniambia I should go to the site first, kwa hiyo nini, kwa hiyo challenge itakuwa inafanywa kesho kwa Farodhi Wathayo, and will be live kwa Farodhi, not kwa Virginia Wangari TV. It will be live in Farodhi Wathayo's channel. So tomorrow, in case you're looking for Mom, mtampata kwa Farodhi Wathayo, okay? Farodhi Wathayo TV saa 5, from saa 5, saa 6, saa 5 tutakuwa live from saa 5, and I'm imagining it might take only 3 hours maybe. So Kiomboki, we're still meeting, okay? I'm still coming. I don't want to be unprofessional. I'm still coming. So tomorrow we'll still do that interview with you. Let's meet where we decided to meet. So I'll be there. Anyway, minutes zangu zimefika 17, 3 more minutes. Kani nipeni story juu mi honestly sina story, niko blank. I thought nitapata na watu wataniongelesha ndio nipate story, but ikuwe a bit lively, but sasa bila story guys, bila communication hakuna haja ya kushinda live. So I would rather nitoke niende niingie live TikTok. Yeah, but anyway, thank you so much to all those wenye wako hapa. Even if they are not talking to me, at least they are here, you see. So thank you so much for those. Mi siwajui, ndio kwa maana nikasema at least mtu angesema hi, ningetambua hiyo jina. Yeah, you don't have to say anything else. You can just say hi, I'm from South Africa. Hi, I'm from, you know. But anyway, haina shida, mi tu nitatoka sasa live. Ya, tupatane kesho, but asanteni. But sasa poleni, nishasema pole kwa sababu ya kutoingia live when we were supposed to come live. Watu walingojea mama yangu, but hakuingia because she was tired, she's still sleeping. If I would have took you to the room, ni venye siwezi wapeleka sasa, iko a bit disorganized, but she's still sleeping. So akiamka kesho asubuhi ataingia Morning Glory, atawaambia, mtaongea na yeye, sawa? But asanteni, me I'm appreciating, I'm really appreciating wenye wako live na mimi. Unajua ningeingia hapa nikuwe peke yangu, hata kama waongei, at least they are here. So thank you for that. But anyway guys, sasa nitatoka live. Nimeshapiga target yangu, ilikuwa just 20 minutes. Yeah, it was 10 to 15 to 20, okay? Yeah, but guys, let me tell you something. On Saturday kwa shule yetu there will be a graduation. But my mom told me ange come But she will not be available. But graduation si yangu. I'm not the one graduating. It's a modeling graduation. Itakuwa pale Manchester House. If you know Manchester House in Nairobi, I also don't know where that is, but I know because my school is in Nairobi, I know it is just around there. So going with an Uber, nikienda na mato, hatuwezi potea. So there'll be a graduation and the wale ma models wenye wame qualify watakuwa wana graduate on that particular day. And but sisi tumechuziwa kama wale ma models wenye tuta welcome the graduates, okay? So personally, I will vlog it. They told me, my school manager wa shule yetu aliniambia, if possible, it is good if I vlog it, niweke kwa YouTube, and I'll do that, okay? I will not do it live, but nitakuwa nachukua short clips and then I upload hapo hapo. Like on Saturday, expect more in Muyuh Kamotho's channel, because that day there'll be a graduation and I've never been in a graduation ya modeling. I am super excited, even though I'm not the one graduating, but I'm happy for those who will be graduating, those who will be akina Miss Kenya, watatuanzishia kwa akina Miss Kenya, Miss World. Yeah, let me tell you guys, let me talk to parents. You know, we are here. I know here there are parents. I'm so sure kuna watu wananiwatch hapa and they are our parents, like my mom. I would love to tell you that don't push your daughters or your son. Maybe you see ako na kipawa fulani. That baby loves singing, that baby loves drawing, he or she is an artist, ama anapenda kuimba. And then you just bash her. You be like, "No, this is not a course. No, what is this you're going to do in college? Seriously? You want to do, inaitwaje? You want to do makeup, you want to do artist, artist inaitangwa aje hiyo ya kuchora? I don't know. Unataka kufanya hiyo course, unataka kumodel, those are courses that are very simple. I mean, you have to be aiming for being a doctor, being, that is what our parents used to tell us when we were still young. My dear father, my father, my lovely dad, I love him, I still love him, he's still my dad. He used to tell me ni nafaa kuwa daktari when I was in high school, and that has been my dream since I was young. Babangu alikuwa anashindanga akiniita daktari, that he had already qualified me as a doctor. So when I went to high school, my chair, nyuma ya kiti yangu nilikuwa nimeandikanga pharmacologist, because I wanted to be a pharmacologist. We all know that a pharmacologist is more like a doctor, because they are those one in, kama venye COVID ilikuwa imetokea, and then they go to the, okay, I don't know if it's still there, but ugonjwa kama COVID, for example, ama Ebola, you go to the lab with the other pharmacist, pharmacologists. Yes, I don't know the difference. Sijui, okay, me I understand pharmacist ni mwenye anakaa kwa pharmacy, kwa hiyo, inaitwangwa aje hizi, kwenye tunaenda kununua dawa, and a pharmacologist are those who go to the laboratory and they look for a medicine, a particular medicine for that ugonjwa. So you understand what I'm saying? So I wanted to be that. And even my teachers knew that. My chemistry, my biology teacher knew that Muyuh wanted to be a pharmacologist. In fact, nilikuwa nimeiandika kwa kiti yangu nyuma. From form 1 up until form 4. But when nilimaliza, I got a C minus. That was the mean grade that I got. And I thank God that I never got a D, or maybe because, let me tell you, when you have issues at home, as much as you try to ignore issues mnakuanga nazo home, imagine they still affect you in some way. You see, I was a very bright girl, especially nakumbuka nikiwa, I still am though. Najua nilikuanga, but I was smart. That is, when I was in form 1, nilikuwa napatanga ma B, form 2 the same, but from form 3 ndio mambo ikaharibika kabisa nyumbani kwetu and stuff. And mimi adolescence yangu ilinishikia form 3. Yes, oh, thank you so much. One person has at least decided to kunisalimia. Edith Njeri, girl, it's late. Thank you, thank you at least. I woke up. Edith, my dear, nimefanyaje? Nilikuwa nimelala. Nilikuja nikalala from saa 3, nikajisikia saa 6. I was sina usingizi completely. Nimeoga na maji baridi kwanza. So sina usingizi. Sasa nika decide instead of kukuja nikae hapa ni watch TV, acha ni kill 20 minutes at least.
Thank you so much, guys. Those who wanaingia na wananisalimia, they're talking to me. Thank you. I truly appreciate from the bottom of my heart because I am feeling now I'm not alone. Mom is still sleeping, hata ajui niko live. Nile tulikuwa tusha set, tulikuwa tumeweka premiere tuingie. Mi kuset nikalala. Mom na yeye akalala. So watoto ndo wameniamsha sahii wakinitoa rings. Rings ndo zimefanya niamke. Then I woke up, took a cold shower, nika decide instead of going to bed, let me just come and say sorry. Let me apologize on behalf of Mom. Oh, thank you so much. Aki zimefuatana, mnanifanya nisikie vizuri. So we have Esther Njoki anasema, "Hi Muyuh, hi." Maina Shege, sijui mbona ame delete, but sijui message alikuwa ameandika aje, but Maina, thank you so much for being here. We have Maureen Wanjiru anasema, "Hi, hi to you, dear." Esther Njoki anasema, "It's already morning." Yeah, it's already morning, my dear. Aki. Na ujue mimi sasa nitapata usingizi. Unajua mtu anajijuanga. Mi usingizi tena itakuja 3 4. Hapo ndo nitalala. And then I'll wake up 7 8 hapo. Then we have Esther Njoki ananiambia it's already, yeah. Edith anasema, "Tunahama lini, Muyuh?" Tunahama very soon. Tunahama, like, we are hoping and trusting in God in 2 months time tukuwe tumehama, because kesho ndo nimesema kuko na harambee na Farodhi pale kwa site. Tutakuwa hapo saa 5. Yes, saa 5, saa 6, saa 7. We are hoping inaweza take, mi na hope, personally I'm hoping inaweza take 2 to 3 hours juu niko na Kiomboki Comedy. You know him, he's a Fupishan and I've always promised to do an interview for him na sijaimfanyia. So nikaambia mama kimam siweza kucancel, acha tu basi tukitoka kwa site hivi mi niende nikafanye hiyo interview na yeye. So I'm hoping ita take around 3 hours ndio by kitu saa 9, saa 10 nikuwe naenda kumeet Kiomboki. So we are hoping kesho that God's willing, will be able to raise enough tuweke cabros, because guys, if cabros zitakuwa zimewekwa, I think that house it's ni kuisha, because guys, kama cabros zimewekwa na ndio like the biggest thing imebaki kwa hiyo nyumba, I don't think tutakuwa tumebakisha kitu kubwa. So we are hoping God in two months time tutakuwa tunahama, at least hawa watoto wakirudi shule. What I'm sure, let me tell you what I'm sure. I don't know, but this is what I'm praying to God. God, hear my prayer. Nikiwa live saa hizi naomba tu hivi. But what I know is that in the time our watoto watakuwa wanarudi home next, wakienda shule saa hii wafungue, the time watakuwa wanarudi home, we're not going to be in our grandmother's house or our late grandmother's house. I know we are going to be in the new house. That is what I'm praying and hoping. So that is what I know, okay? Because God is God, so tutahama tu. Maina Shege ananiambia, "Hi girl, just saying hello from England." Thank you so much, Maina. Thank you so much. Nimefeel poa, aki mumefuatana. Nilikuwa nime lose hope. Nilikuwa like, kwani sina mtu anaweza niambia tu hi, na naona watu wako live. So nika assume maybe who are watching me right now ni wale silent viewers wenye huwa mostly they don't comment but they watch and support, you see. So nilikuwa nashindwa, guy huye, no one is saying. So ala nilikuwa nitoke live, by the way. Sikuwa nifikishe 30 minutes, naona niko kupiga 30 minutes already. Edith anasema, "What's remaining?" What's remaining is the cabros, stima ya light. Unaona sasa stima yenyewe hiyo, and kitchen and wardrobes. Those are the things that are remaining, and then that house will be completed, if I'm not wrong. Yeah, hizo ndo vitu zimebaki. So very soon, I know very soon tutakuwa tunahama. Ndio hadi washing machine ililetwa, electric fence imewekwa na rangi ya nje, rough and tough. Yeah, na rough and tough. So if we can just get someone, hizo ziondoke, I mean, I think will be tutakuwa tunahama. And then this house yenye tuko sahi sasa, yeah, outside paint, sasa tutakuwa tunai hand over kwa family. You don't know how you've made our hearts happy, guys. You have no idea. Me, social media, me, I've come to believe in social media. It's like a second family to people. I mean, you just need to talk, to talk. Rail ya stairs, yes, rail nilisikia mama akisema ni kubaiwa itabaiwa, ni kuwekwa ijawekwa, but rail itawekwa. Yeah, so rail sijasikia, no wonder sijasikia akiongelea rail, because rail, I think it is supposed to be bought by now. I don't know, we are going to wait and see. But all the rest ni kitu chache sana imebakia.
And guys, if you remember, you know I came to my mother. Today is date what? Today is date yesterday was Twinnie's birthday. Jana ilikuwa date nini? Let me see. Jana ilikuwa 20, 25. So guys, do you know I came to mom on 20 last year? Nilikuja kwa hii nyumba kwa mikono ya mom last year 27. Yes, I came to mom 27. If I'm not wrong, ni 27, 28. Juu iko imefika April, but birthday ya Twinnie ilikuwa ishapita. So a time like this last year nyumba iko imeanziwa. Okay, that is what I'm trying to mean. A time like this bado kulikuwa kunaongelea kwa watoto wakikuja huku alafu wakuje kwa dad, walikuwa wanakuja wanatuambia ati akina mom wanajengewa nyumba na watu wa online, wananunuliwa nyumba, and we were like, how is that even possible? You know, we would say like that when we were saying that time, you see, hiyo time. So a time like this last year nyumba iko imeanza, but sai guys, oh my goodness, aki social media, let me just say social media, yes, plus God. Okay, God plus social media. I mean, Mungu akisema tu yes, akupatie tu your favor, social media will help you. Because mom, all she did was talk her story out, give it to people, share it with people, and God akatuma watu hatujui from everywhere. Last year time like this hatukuwa na nyumba ati tunaita yetu. We only had our father's mansion, of which sahi hata it is still our home, but guys, I can't even go there. Why? Hata nikienda sitafunguliwa gate. That is what, hata naweza enda nikiwa live guys. If naweza sema siku moja nichukue hii simu yangu niende nikiwa live hivi, niwaambie, "Hi guys, you know what, I'm at my father's gate, let's see if they'll open for me." They'll never open the gate for me. They'll come and they'll be like, "What are you doing here?" So I can't claim it as our home, but this one that you've built saizi, it's a home, it's our home. I will go to this house mmetujengea nikiwa live, niseme, "You know what guys, ndo nimetoka mahali fulani, maybe ndio nimetoka job, nimekuja kusalimia mom na niende." You see, because you've given us something that we now own. Like sasa mmetupatia title deed, tunasema ni yetu. Hakuna mtu anayekuja huko kutufurusha, atuambie hebu tokeni, because unaona hapa penye tunaishi saizi ni nyumba ya shosho yetu, our late shosho, sikatai, but it's a family property, ni premises za family. So anytime they might decide otherwise, because you know, even our shosho is not here to tetea for us, you see. But the house you've given us, hakuna mtu anaweza kuja kutuambia tutoke. I mean, everyone has seen that that house imejengwa na watu wa online wakisema hiyo nyumbani ya Virginia. So who has the guts kukuja kututoa huko? So thank you so much guys. I mean, hey, hii kitu inakaa aje? Last year time kai hatuko na nyumba, sahii tuko na mansion, ni kuisha inaisha. Nani kama God? It has only taken few months, yes. And then Nancy kanasema aje, cabros ni how much ya hiyo hao? Okay, nilisikia cabros the last Sunday tulikuwa tunafanya challenge. Nilisikia mama akifanya, tulikuwa tunafanya challenge ya 500,000 something, ama nakosema ilikuwa 400K. I don't remember the exact amount, but ilikuanga 400, 500. That was the amount ya cabros. Na the same people wanaweka cabros, the same people walieka fencing. That is why mama alikuwa anasema we didn't have, because fencing iliwekwa nusu nusu, like people contributed half, wakasema acha kwanza tuwalipe half. You know, this online, this Virginia Wangari, I know there are people who are here just to bash us. There are people here who also love us, but there are people here who are family. So wenye ni family au supporters wali decide na kina mama wakasema acha tulipe half iwekwe, alafu in before wamalize yote tutakuwa tumemaliza kulipa, and that is what happened. So tulilipa half and then ikawekwa. By the time walikuwa wanamaliza, we had already finished kuwalipa. So the cabros tukasema, because they are still the same people na waliona tuko honest, so the same thing that happened, si necessarily tulipe yote, but we can pay half as they start, at least ndio kazi ianziwe, si ndio? And then as they continue to pay the rest. Okay, that is what happened. That is what has been happening. Yeah, so sijaenda huko of late, sijaenda from Sunday, since Sunday, so sijui vile kunaendelea, but tomorrow on Friday, no, today actually, today saa 5 AM tutakuwa huko, so we'll see.
Edith anasema and outside paint. Yeah, na outside paint. So if we get the rough and tough, it's easier na it's cheaper kuliko kuikoroga tena. So it's better rough and tough. So I have seen several houses hiyo area tumehamia ni rough and tough, and it is nice. If you choose a nice color, it will still look good. Haya, Janet Mwangi ame retract message yake, sijui alisema aje, but we will see. Edith anasema rail ya stairs ndo nimesema rail lazima iwekwe because nilisikia mama akisema rail ni kubuy atabuy, so tutaziona. Edith anasema dad angekupeleka shule ungekuja kwa mom. Yeah, angekupeleka shule. I guess that is what she's saying. Yeah, it had already taken, guys, it was 2 years down the line. Hata kama ni kuvumilia babangu, you know he's still your dad. Yeah, na mi nilikuwa nakosa kukuja because I was like, acha nimvumilie. I mean, he's my dad. I want to give him time. I know money haiokotwi, so let me give him time ni apate pesa nipeleke. But guys, ikapita 2 years, I'd still not gone to school. It was now going to the third year, still no hope. You see now, and juu siku za mwisho ndo nikuja kwa mom, like a week nikuja kwa mom, nilikuwa nimepewa katululu. So I used to communicate with my friends and they were like, "Moyo, unajua mi nilimalizanga, sasa niko nafanyanga kazi. Oh, kuna wale wanafanya salon. No, once you finish ndio unajuanga what you're going to do in future. Unajua ukishamaliza form 4, si ile ya high school tulikuwa semanga, I want to be a lawyer, I want to be this. When you finish and then you unajipata kwa department fulani, that is what you do, that's your life. You love it and choose it and unakaa nayo, si ndio? So unapata they've become entrepreneurs, business people, wengine ni wanafanya kazi fulani, wengine wanasoma. So I was like, guy, so ni mimi tu niko hapa na knowledge ya form 4. Everyone that I used to talk to, my friends, wako shule already because it has been 2 years down the line. So nikaona, ah, I think let me give my mom a chance. Na hata wacha niwaambie ukweli, naona mi nikidecide kukuja kwa mom, the day I was decided to come, bado I still knew my mom was wrong. I still knew mom was in the wrong. Ni alituacha, alituabandon. So still angry at her, but nilikuwa naona for my future sake, she's my mom. Hata mtu saa ingine anatumianga akili, hata niende ni kwa mama yangu anisomeshe, hata kama si yuko in good terms na yeye, nipate certificate niweze kujipeleka. So even the day I was coming here, sikukuja ati nikiwa nimefurahi sana nikijua ati mom ndio ako right. No guys, when I was still coming out, I was still like, my dad is right, but I'm just doing this because I need to go to school. That was what was in my mind. Let me be honest. Hiyo ndo kitu yenye ilikuwanga ilinileta huku day one. And then when I came and then nikasikiliza story, that's why I diverted my whole attention and everything. Ndo unaambiangwa even to a judge, listen to both stories. For me, I only had my father's story. I didn't have my mother's story. So nilikuwa najua what my dad, I knew everything about my dad, but I never knew anything about my mom because it had been from mamangu tuliachana na yeye 2016. 2016 ndo nilikuja home, sikumpata. I was in form 2. So 2016, 17, 18, 19, 20. Yes, because I came 21. 5 years. 5 years I knew nothing about my mom. And since I had no communication from outside, mind you, I was always indoors. So I had no one from out aniambie, "Moyo, you know what? This is what happened." What you're being told in between these four walls is what will stick in your mind, okay? So I had no story about my mom. I only had a story ya dad. But when nilikuja huku nikajua story, I was like, hey, we, mama ya mtu ni wa maana. So I decided to support my mom fully. Okay? After I heard her story, listened to, hata nilikuwa nasikiliza hizo za tuko, niko like, "Mom, I can't listen to this thing yote. You just like this and you're crying. Mom, you went through this. Is it because most things when they were happening, honestly, mama hata naweza kuja mwambia I was in high school, I was in boarding. Mi naambianga Mungu asanti, hizi vitu zilihappen nikiwa boarding. Uliniondoa with a purpose. Because when these things happen, guys, mi sikuwa, nilikuanga boarding school. That is the good thing. So hata ile siku mama alikujanga na media, hiyo nasikianga 2016 fighting, Lucia akifight, akina mama wakifight, mama akaangushwa, mtoto alikuwa kwa tumbo akatan. Hiyo time I was not even at home. I was at school and the teachers knew it was my family, but they wouldn't tell you, you know. Haizi kuja kwambia, "Moyo, you know, at your home wazazi wako this and that was happening," because they know it will itafanya nini, itafanya akili yako ikue Ianze kufunction mambo za home. Sasa nini na happen? Mama ako wapi? Sasa what happened? You see, so they'll never tell you. Even if they know, they'll never tell. They'll just talk as normal. So mi nilikuja home and I'm like, aya, mama alituacha. That is the day new mom alituacha na akaleta fracas home and what not. She wants her children. And I saw that ka clip. I was shown that ka clip, ilikuwa all over the gazettes and everything. Nikaiona. But nilikuanga high school, nilikuwa natoka, nikikuja home ni unakaa in between the four walls hadi mfungue shule. So when nilikuja, what they told me is that your mother left you. Alitoka akawaacha. And when she left you, alikuja nyumbani kuleta makesi. So I was so angry and I was so bitter towards my mom. So kwa sababu naulizanga hiyo swali sana, mbona ulikuanga so bitter? Do you know tulikuwa tunapatana na mom? Ndio ujue mtu saa ingine unashindangwa hizi vitu zilikuwa zina happen aje. Tulikuwa tunapatana na mom huko kwa koti. You size your mom like this, like this. You're like, who are you talking to? You woman, Virginia. Unaongea na nani? In fact, we used to call her Wangari because we had been told to call her that our mom was Tabitha. I don't want to repeat that story. I mean, it has been repeated so much until unasikia hutaki kuongelea. Do you know siku hizi mimi hata watu wananiambianga mwe want to do an interview for you, and I'm like, guy, kama mimi naenda kuongelea stories za kitambo aki mi tu niambie ni encourage watu na niwaambie how I have become, nimechange within a very short time. Mi niambie niongelee hiyo, but repeating that story mi sipendi. I mean, tumeiongea mpaka imeudhi, si unajua? So you'd rather hata ukifanywa interview, if you want to interview me, you're here and you're a YouTuber and you want to interview me, don't interview me about my past. Like past, acha niguze tu kidogo, niseme tu tulikuwa Wakorino, nilikuwa nakaa kwa dad, nikakuja. But ati kurudia in details ingine you bore mtu. Alafu you don't want to keep on repeating because unajua you've talked about it for so long until unasikia bored talking about it anymore. So that is literally what happened back then. But anyway, that was that time. And right now, so mimi I would rather ni encourage watu. Mi namwambianga acha ni encourage watu, niwaambie vile nimechange, niwaambie nilikuwa na potential imefunikwa. Because guys, if you remember the first day I was coming here, I wouldn't even face a camera, that you know. But look at me right now. I'm looking at a camera. I have my own YouTube channel. But hizo siku, that means it was a potential ilikuwa, but ilikuwa imefunikwa. It was buried. But you see the way I am. Siku za kwanza tu nilikuwa nashindangwa, nilikuwa naonanga comment section. Nikisoma I was like, watu wanasema Muyuh ni mpole, haongei, she's shy. Nani? Let me tell you guys, me, I'm not shy. It's just that I think hiyo kukaa bila kukuwa na watu for a long time. Do you remember that time? You know, being away from people for 2 years. I mean, uko in between four walls and then you're talking only to family members for 2 good years. And then ndo huyu wewe umetoka, unaambiwa hapa we are watching you, there are 10,000 people watching. Because I remember that day so many people walikuwa live. If ni ile time nilikuwa najua kuhusu YouTube that time, ni watu wengi sana walikuwa live your time. So nilikuwa naambiwa watu wengi sana wanakuwatch, uko like, I don't want them to, they're seeing me. Wako hapa, you see. But saizi, it has become any like I can even go, mi naweza enda hadi katikati ya tao and I do a video and I do a TikTok video and I won't be scared. That is right now. But back then, siku za kwanza singefa. So I think nikiangalia it was a potential iko ndani yangu. Me, I'm not shy. Because even in school niliwaambia nilikuanga prefect. So I would talk hata mbele ya assembly. So I guess ni tu ile shyness ya uko peke yako kwa nyumba the whole day. You've never talked to people for 2 years and then unakuja unaongea na watu. So I guess that is that. So I don't know. Jenita anasema aje? Okay, sorry guys, mi akina kwanga mtalkative. Poleni kuhusu hiyo. Mi ni mtalkative. Okay, kwetu sisi tunakwanga watalkative. Tumetokea mama yetu because hey, si nilikuwa nimalize 20 minutes, naona nikugonga 40 minutes already. But ni ile mmeanza kuniongelesha kwa comment section, so at least napata conversation, unaona? But if you were not talking, mi hata ningekuwa nilitoka live. So ni vile tu mmeanza kuniongelesha ndio kwa maana naona niko hivyo. Aki mnisamehe tu, mi ni mtalkative by the way. And I make friends haraka. Mimi hadi kwa matatu tutakaa na wewe.
And then nione natoka kutoka hapa Thika to Nairobi, nikose kukuongelesha, mi nitakuwa like, sasa stories zinaanza. Mi ni mtalkative, so, and I make friends very quickly, so mtanisamehea because of that. It's a strength or a weakness, I don't know. For me, I take it as a strength. So we have Jenita anasema it was just a hi girl. Oh, ulikuwa tu unanisalimia hiyo hiyo yenye aliretract. Okay. Nancy, inachukua muda gani kuweka hiyo cabros kwa hiyo hao? I think, I don't know, but I think unajua the good thing, mi kitu nilinotice, if there is capital, then work is done very smoothly and fast, 'cause unaona kama kuna do, unapatanga those people can even take only one week washamaliza, because unaona ile, I think money gives people motisha. Utapata when there is money, they'll do it very quickly, but bila pesa unapata ina delays, unaona? So I don't know for how long it will take, but tutajua kila detail kesho. Hata mimi mwenyewe sijui, tutajua kesho pamoja tukiwa kwa Farodhi. Then Edith anasema, so you came for school? Well, yeah, that time I came for school. I've said that time. Right now I'm already on my mother's side. I mean, kama ningekuwa nimekuja 50-50, I will still be talking to my dad underwater. Ama singekuja nipeane story yote, ningeficha vitu zingine. But I will tell you for free. Mimi nikitoka hiyo siku, I had come for school. Why lie? That day, hiyo siku yenye nilikuja kwa mom, nilikuwa bado, I was still angry at her because I was still bitter. I was still in that, nilikuwa bado na hizo stories za mom had left us. I hope you guys understand. Have you ever been somewhere hakuna kitu ingine unasikia, you just hear story from one person? You have no phone, juu phone nilipata siku za mwisho nikuje huku. You have no phone, no communications from outside, no one to talk to, because Young Blood came to that gate once na sikumfungulia gate because I had no funguo. So he came, alafu nikafungua, nilikuwa like, "Bo, mambo?" And I loved Young Blood hizo siku. Do you know the day he came kwa hiyo gate nililia? Like, I opened that ile gate yetu ungefungua 'cause mi sina ufunguo, so nilifungua hivi and he was like, "Muyuh, mambo?" Nilisikia tu ni Young Blood, nikasikia, oh my goodness, I wish tu unaweza fungua hii gate, Young Blood. I just hug you. Like, I have missed you. You know, sometimes I sit like this, I remember that life and I cry. Like today even aliniandikia paper. If I would read that paper to you right now, I wouldn't finish reading it because I will break down. You know, she was just reminding me of how we used to live back then, of which sitaki kuiongelelea, nitalia, so sitaki. But anyway, siku za kwanza nilikuja because of school. So after my mom told me about all the stories, sa nikasikia story ya B. I had A, story ya A, sikuwa na story ya B. So nikasikia story ya, ninajua story ya A, that's my father's story. And then sa nimekuja nimesikia story ya mama yangu, then I knew, I weighed it, nikaiweigh. And as a smart girl like I am, nikajua then this is the time, this is the high time to support my mom, 'cause kama hatukumsupport hiyo time akigo through all that, then why not support her? So after there, I changed everything. I became my mother's supporter 100%, and that's why I'm still here, and that's why I'm still sitting here kwanza kwa channel yake saying all this, because, but days za kwanza, acha nikwambie Edith, hey, mi nilikuwa nimekuja juu ya shule. Like the first day before she told me her story, mi nilikuwa nimedecide I've just come not because I want to talk to you, not because I want to associate with YouTube and everything with you. Mi nimekuja juu wewe ni mama yangu, na juu unasema utanisomesha, that is why I've come. But after listening to the whole thing, I changed my whole, nika change mind, nika change vile nafikiria and everything, and I became my mother's supporter. So I guess hiyo imeeleweka. Amilove na smile. Hi, how are you, Amilove? Sijasikia jina. Maybe you're new here, I don't know. In case you're new, make this your home. You love it. Yeah, hapa, yeah. Then Catherine Wangechi anasema je, missed you my girl, salimia mom na wengine. Oh, Kate. Kate, uko aje? So me, I'm fine, yeah, najua nimekaa bila kuingia live sana ya mom, but nimekuwa too busy 1 2 3, yeah. I'm working on some projects that I have. I still have school. So I guess hizo ndo vitu zenye zimekuwa zikini keep so, so busy. So I missed you too. Ndo kwa nimeingia live peke yangu. Unaona mimi ni kazuri. Nimekuja live saa 6 za usiku. Nimejisikia saa 6 nikaingia live.
So Maina Shege anasema, "Girl, don't beat yourself about what happened. You're still a child. You know no better. You reacted within the thinking of a child." Thank you. Yeah, because that time, but then saa ingine unajua tunakuja kwa kuna time tunapatanga unaambia mama yako, "Kai mom, pole for what you went through," and she's like, "For what? My dear, it's the past. I don't even blame you. I mean, you were children, you were being manipulated. I don't even blame you." So I think umeongea the same way my mom talks to us. Like, she tells us, "Don't beat yourself. Okay, I don't blame you. Hata sijawabeba. If anything, you're my children. Why would I, you know, we like." She's a very nice mom. She's supportive. Sometimes you feel sorry for what she went through. You want to apologize. You want to do something good for her. But she's like, "Don't beat yourself, okay?" So Kate anasema aje, "Maina, yes, I think her talking about it is still healing process. She has been with her mom for almost a year now. Ni poa akiongea." Oh, yes, Kate, ni ukweli by the way. Nilisikia talking is part of healing. Yes. So when you know sometimes you talk and people are like, "Kwani huyu anashindanga akiongelea story moja, ananga story ingine?" Let me tell you guys, you've not been through that. But I'm sure you've ever been through, kila mtu kwa hii dunia, you've ever been through a tough time. And when you talk about it, you feel better. Even if you go to talk to your friend, umwambie, "Kai, you know, there was a certain time my boss did this and that to me, and he fired me or she fired me or this." You want to talk about it and you una find una heal, it's inatoka. So thank you so much for that. Yeah, sometimes tu unaongeanga and you're like, yeah, unapata tu una heal. Then Kate, Maina Shege anasema, "Kate, I hear you." Yes, thank you so much. And then we have Jenita anasema, "Na mom anapenda haka kagal so much. She's also very nice to her mom." Yes, by the way, unaona, it's good to have that like a nice relationship. Imagine it has been 5 years without your daughter or without your mom. You feel like, kai, why, ebu acha tu, I just support my mom because there's a time I never got to support her. And now that she has become a public figure, guy, unajua me by the time we were still with mom, let me tell you guys, I never thought in my life there is a time like this will come that my mom atakuwa na so many people looking up to her or so many people loving her to an extent of building her a home kama yenye babangu alimfukuza na akaleta mwanamke mwingine. I mean, that takes a lot of love, guys, from you social media people. Thank you so much. You're here, you know, you've ever supported us in any way. Asanteni sana, Mungu awabariki, and we shall give this back. Juu tunasemanga God, hatutasaidiwa forever. Tunasaidiwa nyumba iishe. After that, nyumba ikiisha, mom will ataingia kwa mabiashara, si ndio? Now she'll be getting her own money and everything, na hakuna pesa itawahi enda kwa nyumba because that has already been done. So from there, she's going to support other people the way she was supported in because honestly, guys, will not be supported for life. See, that's true. We are growing, sisi, and when we grow, we become business people, we'll have that money, so we'll be the ones supporting other people. Sometimes we say, I think social media was our bridge to our destiny and our bridge to our good life, you see, because unaona social media ndo imetuweka life poa. By the way, through social media ndo mi nimejua so many things. Kama singekuja kwa mum nijue kuhusu social media, nijue kuhusu, I will still be a bit behind. But unaona through social media we eat, we drink, we clothe, we have a new home, and it's not happening forever. Very soon we'll stand at our own feet vizuri, especially nyumba ikiisha. I don't see anything else yenye itafanya ati tukose sasa kujisimamisha. Tuko na nyumba, we have everything else. So itakuwa tu ni ku live our lives and then helping other people, because when we get money, why not help other people the way we were helped by social media? Because social media iko na power, honestly, iko nayo. If this is what they've done to us, they can do to anyone who needs help. So Maina Shege anasema, "She's a nice mom and I love her to bits, although she gave me a hard time and spent a long time talking about me and demanding answers for a lot of people." Yes, so thank you so much for loving mom, by the way, guys. Asanteni sana. Hey, the love mmetushow. Do you know me, we never even knew. Kai, nakumbuka like nikisema 10 years ago. 10 years ago, sasa tuko 2022, 2012. Mi singewaifikiria tutaikuja kujulikana. Mi sikuwahi jua kuna watu wataikuja kujua kuna kwanga na Virginia Wangari TV.
Kuna kwa na mtu kama Muyuh kwa hii dunia, kuna kwa na mtu kaa Young Blood, kuna kwa na mtu kaa Twine Davis, hadi our own dad Samuel Kamotho. We never knew there's going to be, I don't know, we never knew tutawahi kuja kujulikana, but who's God? I mean, guys, it has been a journey, but it's almost over, and I'm almost 1 year old with my mom after 5 years, with my family after 5 years. Like, it's only Thuita who's not here, and I saw him the other day. But then guys, I saw Thuita on last week. Time nilikuwa nimewekwa hii nywele, the first day niliwekwa hii nywele, the following day nilipatana naye pale kwa cyber. Nilikuwa nimeenda kunyolewa, na nyolewango huku home kwetu. Mi nanyolewangwa na mtu mmoja pekee kutoka nitoe kitambaa. He has been the one shaving my hair since then. So Thuita came, and you know guys, he never talked to me, and I was like, okay, you know, he saw me, we were with Kajimi and we were sitting there. So I was there looking at him like this, akiingia. I didn't want to talk to him at first because I was like, why embarrass myself? There's a time I talked to him and he never talked back to me. And I said, okay, then I'll never be the first one to talk to you. If you don't want to talk to me, let me give you time. Sometimes tunaambiangwa just give someone time. Time heals, right? So nikamuona. And alikuja akasalimia the person tulikuwa na yeye hapo tukiongea, and he did not speak to me. His sister from the same stomach kama womb, from the same, same womb. He didn't talk to me. He didn't even look at me. He just looked at me like this and he talked. Unaona mtu tulikuwa tunaongea naye, akaongea naye. He didn't talk to me. And I said, okay, let me not force myself to you because time heals. Tumeishi, mi nimeishi na Thuita for long kuliko hata hawa, 'cause sisi tulikuwa tumeachwa naye huko. So tulikuwa tumeachwa naye, we lived with him. We had so many hopes for life. Alikuwa, I remember in the morning dad akienda job, when he alikuwa anatoka around saa 2, and then Thuita was like, ananiacha kwa TV. I had no hope. Mi nilikuwa tu na hope ya TV. Guys, mi nimewatch TV mpaka ikanibore. Mi na ni ngumu sana upate ati nimeweka hapa TV na watch, unless niko na watch YouTube za watu, ma YouTubers na ma vlog zao. But ni ngumu nipate nikiwatch TV. I mean, nilikuwa nimewatch TV station zote since morning till evening, nilikuwa TV, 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 TV. So alikuja hakunisalimia, alikuja akanipita, hakusalimia hadi Jimmy, akamaliza kenye, okay, sikungoja hata amalize kenye anafanya. Mi nikamwambia acha mi sasa niende home, nasikia stima zimekuja, I'll come, because you know you feel bad, you're at the same place your blood is. Thuita ndo mimi nimemfuata. He's the third born, I'm the fourth born, but he never talked to me. Okay? Like you came from the same womb, mumeishi pamoja, nyinyi ni damu moja, baba moja, mama moja, but you don't talk to each other. Singine unaiangalianga like, sasa hii kitu inakaaje? Tutaishi hivi forever? Tutakuwa tunapitana hivyo na we are family, we are brothers. I mean, unashindwa guy. But anyway, anyway, mi tu nilimuunderstand. Nilisema okay, juu hata nikiwa kwa side ya dad tulikuwa tunaambiangwa na tukiwa side ya dad tulikuwa hatukuwa tunaongelesha wenye wako side ya mom. So nikasema, ah, it's normal, ni venye tu ilikuwa tukiwa kwa mom, so tukiwa kwa dad, so let me just give him time, but he's still fine. But they kamenona, the amenona. Nimesikia watoto wakisema hivyo. Hadi Young Blood alipatana naye, kila mtu anasema amenona. Marafiki wao tuambia siku hizi Thuita amenona, amepata pata kamwili, I don't know. So, but I don't know how he is. I don't know if he's fine, guys. I can't tell you, but I saw him. All I know is that I saw him, okay? But na hope ako poa. At least I know one day he'll come. Kwa hata mimi nilikuwa nasemanga sasa kuja kwa we used to call her Virginia. Mimi sitaki kuja kwa Wangari, sio Virginia, tulikuwa tunamuita Wangari. Mimi sitaenda kwa Wangari. Mimi nitabaki side ya baba, nitasupport baba mpaka mwisho, niende shule nisome, nitoke na grades zangu, nikuje. That is what I used to tell myself. But look at me now, I'm here humbled chini ya mama yangu. You see, because God is God. Me, I believed I'll never come. Na nilikuwa nasema sitakuja na sikuji kwenu, sikuji kwako.
But I'm here now. Very, hata siweza kusikia mtu anasema ati si support mamangu, because I'll support her till the end, because sikumsupport your time. So yeah. Aha, Jenita anasema, kwani you had other motivation, Maina? Remember, she is a Christian woman. I love her preaching. Thank you so much, Jenit. Maina anasema, I have followed your mom and your family story from day one, and I feel like I now know you. Oh yeah, because by the way family yetu imekuwa kwa online mpaka mtu anakuanga like ukipatana na yuko like, "Kai Muyuh," hata akuconfuse, "Muyuh, mambo, mnaendeleaje? Mjengo imefika wapi?" Like people know you until anafeel nika unaona nika mnajuana, but you ni ile tu kwa social media, unaona? So thank you so much. Anasema, I hope to visit your family next time I visit Kenya. Yes, and you'll find us in the new home. Amen. So yes, thank you so much. Ndio ulale, si ndio Maina? Yes, then we have Reggie anasema, how's your new house help? Yes, she's really nice. She's a mom. The good thing is that she's a mom and she understands children. And the good thing about huku kwetu, hatutakangi kuachia mtu kazi yote, unaona? So for us, what we do, we support where we can. Okay, ile yenye hatuwezi ndio anatusupport. Unaona, like mostly sisi hatukwangi home. Me, I'll be in school or maybe I'll be kwa projects zenye tunafanya za shule and everything. So most of the times mimi nakosekana nyumbani. But time yenye tu kama sasa watoto wako huku, you know our children si wadogo. Alafu si mama yetu alikuwa ametufunza from way back hata tukiwa kwa baba yetu responsibility kutoka tukiwa wadogo. Like Jimmy ndio anaoshanga choo na bafu. You see, unapata Kani na Gladys, they are going to be washing the utensils, okay? And then unapata hao watoto wadogo wanajua kupanga. And then wakimaliza wanafagia, so it becomes easier. Unapata tu so ni kuosha and alafu nyumba si kubwa. Si mnajua ka space kai nyumba si kubwa. So there is hakuna ati kazi mingi za kushindisha mtu hapo. Yeah, and then what else? Na nguo. Huku nguo ukifua on a daily basis hautaiteseka. Like guys, mi nasemanga if it were me, mi siwezi bash mtu yoyote because I can do a house work, a house help work. Mi naweza ifanya tena vizuri sana bila hadi maringo. Let me tell you guys, when I was still in my dad's house, I was the mother of those kids. That is what I normally say. In terms of ni mimi nilikuwa nawapikia, ni mimi nilikuwa nawaoshea nguo, ni mimi nilikuwa nawaosha wao wenyewe, ni mimi nilikuwa nawaoshea nyumba, ni mimi nilikuwa nafanya literally everything in that house. So nilipata ile, nilitoka huko na hiyo skill ya how to do house chores nyumba mzima. Like mi naweza enda place of which sahi siwezi, but mimi if circumstances zinipeleke ati naweza enda kwa nyumba ya mtu nimfanyie kazi, she will love it. Pia tutasumbuana, tutaweza sumbuania kuamka. Kulala, mimi napenda kulala. Okay, si ati napenda kulala, ni uchovu. Unaona nikiwa kwa dad, hebu imagine you're the one doing all that work. So unapata you're waking, I used to wake up around 10. Nilikuwa naamka 6, natayarisha watoto wanaenda shule, narudi kulala. 'Cause okay, the good thing is that ni kwenu, hakuna mtu atakuja kukwambia ati mbona hujaamka saa hizi saa 4 na bado umelala. The good thing ni ati uko kwenu. So I would wake up early in the morning because watoto wanafaa kwenda shule. You know you're the mother of those kids. So you wake up in the morning. Like me saizi, being a housewife or a house help is not a problem for me. Mi hata nasemanga if I will ever grow up nipate my own family, amen, and then I employ a house manager mwenye atanisaidia, I maybe nikishapata watoto and I'm busy at work, but mimi I will do everything for myself. Like I said, nails are not something to stop me from doing work. You've already seen I can wash clothes with them. I can wash utensils. If you're in my channel umenifuata, I can do literally everything na hizi kucha. The only thing siwezi fanya, like I'll still glow nikiwa huko nje, niko na my nails, niko na heels, niko na eyelashes, but at home I am working like seriously, unaona? So if you're in my channel utaona I do all those things. Kitu siwezi fanya na nails, sitawadanganya, ni kutandika kitanda, natandikanga na mwiko ama kisu. So siwezi weza kutandika bed, siwezi weza kuspread kitanda vizuri. Nini ingine siwezi fanya na nails? Na kuosha nyumba. Kuosha nyumba unless nioshe na mop, yeah? Ama yeah, na mop ndio naweza osha. Kupika naweza, all the other things nafanyanga, kufua, hakuna kitu huwezi fanya. So mi hata nikafanya bedhe, mi siwezi fanya na maringo. Nitakuja kufanyia kazi vizuri sana. Tutasumbuania tu kuamka.
Kulala. Juu mi na mi kulala, he, ni ile kuchoka. Unajua kama ni wewe unafanya hizo kazi zote, of course utachoka. Mind you, nyumba babangu pia ilikuwa mansion. It was a big gorofa. So I would wash from upstairs. The only place sikuwa naosha ni bedroom ya babangu. So I would clean the house kutoka boys, tulikuwa na room ya boys, ya girls, study room, choo na bafu ya huko juu, alafu corridor and then stairs. Stairs zetu zilikuwa za white. Kwa babangu zilikuwanga tiles za white. So unaosha, unateremka na stairs, zilikuwa stairs 15. I remember, siwezi sahau. Like hiyo nyumba nilikuwa nimeizoea mpaka nilikuwa napanda stairs kama nimefunga macho. Naenda hivyo, naweza enda niingie bedroom yetu ya girls, that is, juu mimi nilikuwa nalala guest house, guest room yenye iko hapo tu chini ya stairs next to the sitting room, hapo ndo nilikuwa nalala. So ningepanda hivyo, stairs zilikuwa 15. Zilikuwa 7 za east side na za kupanda 7. Na plus ile ya pale. Sasa zilikuwa 7 plus 7, 15, 14 plus koka juu ka kupanda kwa corridor 15. So unaosha hizo stairs, alafu kulikuwanga na kasto kadogo kama venye kwa hii nyumba kuko nako hiyo ni kubwa penye nilikuwa nasema tunaweza weka piano, hiyo ilikuwa kadogo, so shoe rack ndio ilikuwa imewekwa hapo. Alafu kulikuwa na kanaitangwa aje? Ka store kadogo kalikuwa hapo ndani, tulikuwa tunaekanga chini ya stairs, kulikuwa na ka store tulikuwa tunaekanga chakula hapo. Alafu kutoka hapo unaingia kwa common washroom. Kulikuwa na common washroom, you wash it and then you wash the main kitchen. Ilikuwa na tiles za ka luminous green chini. Like it was a nice house wewe. Being a contractor alikuwa amejenga nyumba supu. And then the sitting room yote, alafu sitting room chini ilikuwa mbao. So unajua ile zile mbao, mkeka ya mbao, hiyo ilikuwa mbao na dining. So ukishaosha hiyo yote unatoka nje kwa compound. Haya, nikaosha, unaosha place. So hiyo compound utaosha, tulikuwa na compound mbili, tulikuwa na hii side ya mbele kwenye kuna washing machine na bado kulikuwanga na rooms za huku nje. Kulikuwa, si unajua vijana wakikuwa wakubwa wanalala hii side ya nje. So kulikuwanga na nyumba ya nje ya vijana, there was a kitchen ya nje. Tulikuwa na kitchen mbili, kulikuwa na kitchen ya nyumba yenye inaekwa fridge, inaekwa hizi vitu fancy fancy za kitchen. Hii ingine tulikuwa ndio tungepika na jiko ama tungepika na kuni 'cause kulikuwa na chimney. So kulikuwa unaosha, sikuwa unaosha bedroom ya Thuita. So unaosha kitchen ya nje, unaosha store ya nje, wash choo ya nje. Hakukuwa na choo ya shimo, tulikuwa na shimo, babangu akaifunganga, akasema acha iwekwe ikiwa ile ya flush ya poti ya chini. So hiyo na bafu. Then unaosha hapo, tunanuanga nguo na east side. Side ile ingine ya garage, Thuita ndo alikuwa anaiosha. That was, hiyo ilikuwa side ya Thuita garage, na babangu alikuwa na office ya home. You see that ka office when akikuja na, there was a time my dad, aki, if only devil never came in akachange kila kitu. It was a nice home. Kulikuwa mpaka na ofisi ya nje, ilikuwanga na mavioo, ofisi ya mavioo. So ilikuwanga huko ndio babangu angekuja na mabusinessmen wake, because he was a business before everything came and crashed down. He was a businessman. In terms of business, he was like, let's talk business, man. Anyway guys, kulikuwa na hiyo ka nini ako ka office ka nje, panya route ya kwenda hiyo side ya nyuma. It was a big house guy. Kama guys ningekuwa najua YouTube by then, alafu ningekuwa na simu poa, ningekuwa na vlog, mngeona venye hiyo nyumba ilikuwa supu. Ilikuwa supu hiyo, sitawadanganya. But the one you've built for us, for us guys, for us, sitawadanganya, ni supu kuliko ya babangu. It is much much better. Najua anaonanga anasema, "Guy, hiyo nyumba ni ya Virginia." Hata huyo Tabitha najua anaonanga nyumba ya mamangu anasema, "Guy, yaani nilikuwa namharibia huku nikifikiria ataisha, kumbe ona yeye Mungu ni nani, ameleta watu wa online wakamjengea kubwa kuliko yenye alitunyang'anya." Si alitunyang'anya baba yetu na akatunyang'anya nyumba. Watu wa online ndio wao wamecome through. Through God tuko na hiyo, tuko na kubwa kuliko hiyo yao sasa. Okay, so we have Jenit. Aki mimi najua nasoma comment moja inaleta kistori, but nisome ma comments niende nikipitanga. Then Jenit anasema, "Maina Chege, uko was mimi uko wapi? Mimi niko Germany." Jenit anakwambia ako Germany, so salimika from Germany. Maina naye anakwambia ako England. Hey, nyi watu.
Sijui sasa ni mimi mtanitafutia passport, hata mimi nikuwe nasema niko huko. Ni mimi tu nashinda nikisema niko Kenya, hata mimi nitafutie mniadopt huko, nikuje huko. Then Jenita anasema aje? But okay, it's nice. So we are in different places. Thanks. Okay, they are talking with Maina. Yeah, you're less than 2 hours. Yes. Hata mimi sasa mtanipeleka huko nikuwe naongea hivyo naambia watu wa Kenya hivi. And then Jenita anasema okay, but it depends. Okay, in London, Jenita, okay. Yeah. I'm coming over in September to Germany. So Jenny, tumesikia hivyo, mtafutane na Maina Chege anakuja huko September. So mtafutane. Jenny anasema oh, okay, which city uko what? Aki nyinyi. Ebu hata mimi mtanileta huko nikuwe naongea hivyo. He, si tunaongelea Kenya, nyinyi mnaongelea Germany na nini? Hata sisi tunafaa tuanze kwa Rosalie Mbarikiwa ameingia. Anasema hello Muyuh. Hi, how are you? I woke up. Okay, sijakuwa live the whole time. I woke up at 12, took a shower. Hiyo lazima niseme ndio mjue niko fresh. I woke up at 12, took a shower, and then a cold shower that is, and then at 1 nikaingia live, so I'm still live up to now. Na nilikuwa niingie 20 minutes. So nikiingia guys, hata mkiangalia kama uta watch hii video from beginning, sikuwa na watu wananiongelesha. So nilikuwa nimesema naingia 20 minutes nitoke. Alafu Mungu ni nani? Hata kabla haijafika 20 minutes comments zikafuatana hivi. Akina Jenit wakaingililia, akina Maina Chege wakaingilia, wajaniacha up until now. Wakaingia tu kwa comment section hivi, wakanipatia conversation. Sasa ndio wamefanya tu nimekuwa naongea. And then Maina Chege, the festival, which festival beer? Gloria anasema hey Muyuh, hi. So guys, hey, nimeongea, but anyway, at least nimegonga 1 hour. Sasa najua kesho mama atashtuka. Ataenda kuangalia simu yake akienda Morning Glory, akumbuke jana hakuingia live. Alafu aone hii live yetu. Aone it was streamed 3 hours ago. Unajua saa from now, sasa ni saa 8, maybe nitoke kitu saa 9, 'cause it's almost saa 9. Nikitoka kitu saa 9 ndo nirudi bed. So itakuwa saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, amke saa 1, 5 hours. Streamed 4-5 hours ago. Atakuwa like, who did this? Alafu aingie apate ni Kamuyuh. Atafurahi. At least ataona nimeme. Reggie ananiuliza umepata boyfriend? Eish, I love the way you have confidence. You're even asking me that. But I know there's some, hapa kuna mama zangu, kuna mabeshte wangu. Najua hapa kuna watu wanatoshana na mimi maybe, I don't know, ama wako tunarenjia hapo. Mimi sasa niko 20, so maybe kuna mtu ako 21, 22, 23, 24, we are still together. So ananiuliza kaa nimepata boyfriend. I don't know if I should say this or it's personal. I don't know. But guys, anyway, let me tell you the truth. Mimi saizi I'm focusing on my studies. Mimi nataka kupata pesa. Ndo nikipata huyo boyfriend asinikalie. But I have a crush. That's what I can. Sitawadanganya, niko na crush. I can't believe I'm saying this live. But tuko live and I don't know who's watching. But anyway guys, mimi niko na crush. Niko na crush. It's not bad. Is it bad? Niko na crush, but I don't want to take things further. Before I don't want to take things further because I want first of all to get money. I don't want to be in a situation like my mom. Mama wangu aliniambia tusome na yeye. Unaona venye yeye alitoka shule kama amepata mwanaume. Na unaona kenye huyo mwanaume amemfanyia. So, I would rather nipate pesa ndio akiamua kunitrash, then nitamuonesha atajua hajui. So just in case afikirie ati anakuja kukalia huyu mtoto, anapata kasichana kanajiweza, kako na pesa. So nikikakalia kanaweza niwacha anytime. And then kutakuwa na respect. But guys, let me tell you the truth. You see, even when I start dating, me, I won't be scared. I'll bring him live. Like, nimekuja niko na life yetu yote iko online. So, mi nitawahi mleta live tu niseme, okay. So to all my mothers who are here, because I know most of wenye wako kwa channel ya mamangu wanakuanga rika ya mamangu. So nitakuja niseme to all my mothers and fathers who are here, najua mmenijua for 1 year now. 1 year ni too short. So nasema hiyo time. Guys, I'm saying that time. Don't get me wrong. Then I'll bring him and I'll say, me, I have someone.
And I love him, I like him. Tutaanza na I like him and I like him. And mbona inakuanga ngumu kuintroduce watu kwa family? You know, even so TikTok videos watu wakifanya ati how it's difficult to bring a man or a girl to your parents, African parents. It's very hard because unaanzanga kuongea nika unajirudia, unajirudia. Okay, sasa mom iko hivi. Like I'm imagining coming to talk to my mom. So mom, you know, nitamkalisha kwa bedroom and I'm like, okay mom, sasa iko hivi. Mimi sasa unajua mom, nimekuwa msichana mkubwa. So unajua I'm your daughter and I've become a big girl now. And you can't even face her kwa macho yake. Me, I don't know why it's that difficult. But the fact ni ati inakuanga sometimes sijui ni shyness ama African parents, mtatuambia ni nini mnafanyanga mtu asikie shy kusema. But anyway, I'll bring him. Anyway, napenda venye amepata courage. Nani huyu amepata hiyo courage ya kuniuliza? Reji. Napenda vile ameniuliza bila hata ku go kuendaenda hivi. Ameniuliza tumepata boyfriend. Mi niko na crush. Niko na crush. I don't know where things are heading, but I have a crush. That's all I can say. You know, when I was at my father's house, nikiwa kwa babangu, let me tell you the truth. There's a guy nilikuwanga nimekuwa na crush na yeye. Kuna time I really complained to my dad, nikamwambia, ai baba umenifungia kwa nyumba sana. After watoto wameshaenda. So nilikuwanga like, nilikuwa naambianga babangu, mi naona baba umenifungia sana nipate, alafu nilikuwa naogopa kumwambia, kai baba yetu ametulea na uoga. Ulikuwa unaogopa kwenda kumwambia kitu. Mimi sijui kama ningeweza kuletea babangu kijana. Nimwambia ati guy, ati this guy nataka we think so, we are going somewhere. Ningemwanza aje? And then we used to talk to him Kikuyu most of the time. But juu si Kikuyu yetu si fluent kabisa, especially young blood, Kikuyu yake is bad. Ooh. Mine even is at least. So I would mostly talk in Kikuyu. Penye unashindwa na word ya Kikuyu unaiweka Kizungu. So tulikuwa tunakuja. For those who are Kikuyu, I'm sorry, but I hope you understand this. Okay, this is how we used to approach our dad. Kai, ulikuwa na uoga. Ulikuwa unakuja, uko like, kabla uingie sitting room, unashindwa venye utamuanza, and then you're like, unajua kesho mnaenda trip, so shule, so unakuja unamwambia Rathimwo baba. That means God bless. Okay, not God bless. Praise God. Rathimwo. Me, I don't know how to translate it in Kiswahili, but anyway, if you're not a Kikuyu, I'm sorry. If you're a Sapere like me, you'll understand. We used to tell him like this, Rathimwo baba, and then he will say amen. That is, hiyo ni salamu. Unajua tulikuwa Wakorino. So Rathimwo baba, and then we'll say amen. We used to call him Fafa. Fafa means baba. Ama you call him baba, baba Mungu asifiwe, Bwana asifiwe na Kikuyu, Mwathani agocwo baba. And then we'll say amen. And then you know he used to sleep at kwa couch. Tulikuwa juu ya kiti ya baba, alikuwa analala hivi, alafu amekelea mguu juu hivi. Ana watch TV. Serious. You know my dad has a serious face. He's watching. And then unashinda vile utamuanza, you're like, okay, unajishika hivi. Okay, baba, rũciũ tũrerirwo tũrathiĩ kwĩna trip, tũrathiĩ cukuru na baba nilikuwa naomba kama uko na hata kama ni 50 bob unisaidie. Like you will be scared to tell your own dad nisaidie na pesa tunaenda trip. So I imagine nimemletea kijana. Ati when that time I would have come. Juu nilikuwa nimemwambia kama akinipeleka college anipeleke college ya mbali. So I can imagine kukuja kwake kumwambia okay. Rĩu baba rathimwo, nĩnjũĩ it has been long, rĩu nĩ ndoka ndĩna mwanake. Hata siwezi anza hivyo, like utaanza hata huwezi kuja kwanza na yeye, unakuja peke yako. Means be blessed baba. Exactly, Jenita ameni, yeah, good, you understand Kikuyu. So we would talk most of time, tulikuwa tunaongea Kikuyu plus Swahili. Like kwenye unaremererwa, kwenye unashindililiwa na Kikuyu unaongea na. So I can imagine coming to tell my dad I brought a guy. It would have been difficult for me. Or to me, Moyo. Thank God that it's my mom. Mom, I can tell her simply like, Okay, mom, unajua mimi ni msichana wako. Sasa mimi unajua mom, nimekuwa mkubwa na nimepata kijana, nimepata rafiki na ako kwa the other gender, na I think I like him and I don't know what you think about it, but mi mom nampenda and I don't know where things are heading and then she'll decide. Na niliwahi muulizanga hapa, niliulizanga mama yangu, "Mom, what if your daughter here one day ni mimi nikuje kupenda kijana mwenye he's not from a well up family, he's just a kind person, from a humble background. What if I ever come to love such a person? How would you take it?" I wanted to see her reaction because, you know, guys, again tunasemanga you never love, you can love anyone, anyone. Love is limitless. A to limit that is like you can find yourself you're from even unaweza pata unaona wasichana wa matajiri au watoto wenye tunaambianga I love my best friend Linet, tunapitanga na yeye kwa hizi college kubwa hizi ma university private. Ananiambia ati unajua Muyuh huko nini huku ni kunasomeangwa na wale watoto wale tunaweza kusema tukienda Taos, that is tukipita na Super Metro tunapita kama kina USI, inaitangwa aje, USIU, hizo so you know this big big universities zinaendangwa na watoto wa matajiri hizo. And then we're like sisi tunapitia wewe unaenda huko as a peasant's daughter, unajua now as we are peasant's daughter and then they are the rich children, rich kids. Hizo ni zile mashule wanaendanga na ma TX, mtoto wa mtu wa magavana nao wanaenda na ma TX na ma V8. Wewe unakuja kaguu, umetoka ushago kwenye umetoka, umekuja kaguu, unapatana na watu ni, so tulikuwa tunasema huku ni kwenye unaendanga, hizi ni zile shule unaendanga, mwalimu akitoka hivi class umetoka nje ya gate, just to avoid what? Kujiumiza juu ni wale watu, you guys, you understand, you know those children wale wa najua hapa watu wenye wakuanga online, those who wanatujengea and everyone, those people understand what I'm saying. So anyway, I was just answering hiyo swali ya Reji ndio imeleta hizi vitu zote ya kuniuliza kama nimepata boyfriend. Nikamwambia mi niko na crush, niko na crush. Yes. Maina Shagi ananiambia Muyuh, karibu England. Asante sana. Jenita anasema aje, so wacha tusiongelee hapa, Muyuh anataka kuwa Ulaya pia, but I hope she will have a chance one time. Amen. Yeah, mi natakanga by the way kuja majuu pia. At least I get the experience. Hata mi nisemange niliwahi enda majuu. Is Ringtone ametutumia na hiyo ni Kiislamu ama ni Kihindi ama ni kigani, sijaelewa hiyo. But let's hope anatusalimia. Mary Nyambura anasema habari zenu, mzuri sana my dear, tumekuwa live sisi from saa 7 but we are almost ending the live. And then Jane Madhi anasema of course you are, go ahead. Yeah, ananipatia go ahead. Yeah, but saizi honestly speaking I don't want to mess myself. Yeah, because I want to first of all ni achieve my own money before I say na settle ama na a certain kijana or anyone. Unajua? Yeah, so then we have Janet. Janet anasema okay, karibisha Muyuh, mkuje Germany na yeye. Nitakuja na yeye Germany. Takuja Germany na yeye. Takuja na yeye kwani iko nini? After all uko huko Janet, so you will utanikujia kwa airport. Maina anasema Janet is our last conversation directed towards me. Excuse my ignorance. Okay, she's talking to Janet. Janet amemwambia sure. Well, Maina Shege anacheka anasema okay, no comments. No comments. Msicomment hadi. But mi niko na crush. Mi sitawadanganya, niko na crush. Yeah. Janet anasema Maina, do you have a family? Oh, they're still talking. Muyuh Radhimo means be blessed baba. Yes, that is what it means. Then Maina anasema aje, now that will be telling, don't you think? All you need to know is that right now I am single. Hey, okay. How about yourself?
Levante ambaye anasema, "Please take off that weird looking bundle of your beautiful face." Okay. Sijaelewa yo that weird looking bundle of. I have not understood our Lavan here kenye amesema. Hey Lavan, uko na jina unique. Sawa. And then we have Jedida anasema, "Sasa Muyuh." Poa sana Jedida, how are you doing? Mi niko poa. Niko almost kutoka live. Nilikuwa niingie live only 20 minutes, but God is good, akaniletea watu tuna communicate nao kwa comment section, ndio wameni keep going up to now, akina Jenit, akina Maina, akina Lavan, akina nani, Maina Shege, yeah, wale watu wote, Reji, wale wote, Gloria, wenye wote tumekuwa live tu na wao, so asanteni sana. And then Janet, I think read your message again. Okay. Maina Shege, so Muyuh is a very beautiful girl with a beautiful personality. Looks will fade over time, but personality will never fade. Oh, thank you so much, Maina Shege. That was very sweet. Hiyo ndo naenda kulala nayo. Oh, thank you. That looks will fade, but personality will never fade. Asante sana, Maina Shege. So that's where we are at right now. And I think nimewaambia kila kitu. But anyway guys, mimi naendelea salama. So Saturday guys, I look forward to wait, I'm waiting for your views. On Saturday I'm going to be vlogging a lot. Bit to bit to bit, tudogo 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 nitachukua videos because school yetu ina graduate. So huku watu wamelala, nimeachwa peke yangu haki. So kutakuwa kuna graduation shule, so nitakuwa nachukua tu videos na upload to videos na upload. So that day nitatafuta bundles enough ndio niweke so that we see how models graduate. I've never been in a modeling competition ama graduation. This will be the first one. So tutaona venye wana graduatingi and everything, okay? So on Saturday be with me, nitakuwa huko, nitaenda, mimi naenda tulembo, tuende in full makeup, a nice dress, but mi nilikosa dress, so nilihave kupigia teacher nikamwambia mi nimekosa dress. You know it's good to consult, and she was so happy when I consulted. But then nilijua how good someone feels when they are given respect. You know, nilienda kutafuta ka dress ka Saturday juu tulembo aka dress. Mam Fresha, thanks. Mam Fresha ndo amenibuyia dress. Aki, see, God is good. Ati I don't even have to stress my mom about that. Ati I have people I can tell online na wanibuyia. Niliambianga Mam Fresha I need a dress and she bought it for me. So nilienda nikakosa dress and heels. Heels pia nimebaiwa, but nazibuy kesho. Nilibaiwa na Miriam. Mam Miriam, thank you so much. Na alileta shopping on Sunday kwetu. Aki kwetu, like God has come through everywhere. Through, yani unajua it takes God's hand mtu atoe pesa yake akununulie kitu. Singine ndo kama tunasema God. Kwa nini? Because God ndo analegeza hiyo heart, anasema, "Hey, I want Freshia to buy this dress for Muyuh." Anamlegeza na anibuyia. By the way, unaweza mwambia na aseme hana. By the way, it's very possible. Ama uingie live uambie watu unajengewa nyumba na wakose kukutolea. Kwani what will you do? There's nothing you can do, but because of God's favor and because amewapatia hiyo heart ya kukupea, so it's God. So naenda kubuy heels kesho. Dress, nguo nilibuy. So what I was saying is that you feel good when you're given respect, because mi nilikosa dress of my choice yenye ingenifurahisha. So I called my teacher. Nikamwambia, she's still the manager in the school. Nikamwambia mi nimekosa aka nice dress imenibamba yenye naweza kuja nayo kwa graduation. What will I do? And then akaniambia, you nini, you're a model, you're a designer, and I believe in your taste. So just go for whatever makes you happy. You just see hiyo kitu iko sawa and just be creative as a model. Enda tu uone nini unaweza vaa hiyo siku ikae elegant na heels. Then mi nikatafuta suit ingine hapo inafanananga na ya Young Blood. Nikatafuta aka nice ka suit, but nikapata ni kubwa. So what I did, nimeipeleka kwa fundi jana. So leo tukiendanga hivyo nitaenda nikiichukua ndio kesho niivae. So tomorrow I'm going to be vlogging sana. Pale TikTok pia nitaweka videos, nitaweka videos Instagram, nitaweka videos YouTube. Aki Mungu si ni mwema. Ati last year at time like this I never knew what YouTube is. I never knew what Instagram is. Facebook. Leave alone all those. I never knew what WhatsApp is.
Sahii hakuna kitu sijui, unasikia nasema sato nitazi upload. Aki God, thank you. Thank you. Because aki we it has been last year time like this we I was still at home kwa baba yangu. Ile tu program ya kuamka asubuhi, unafanya vitu the same, unalala, unaamka, unaangalia nini watoto and everything. Anyways, guys, mi nasikia nikaa nimechoka kukalia hii kitu. Unajua mama anakuwa amezoea, sasa mimi nasikia nikaa nachoka. Naona kaa sasa nita end live nikalale. Jedida anasema I'm doing great, thanks. Huku ni 6 p.m. ni kupika supper. Wa sawa. Uko wapi? Ama uko New York? Ndio naona umejiita na York. Naona anasema huko ni 6 p.m. 6 p.m. kwetu ilipita like 8 hours ago, kitu kaa hiyo. Ilipita kitambo. 6 p.m. tulikuwa wapi? Tuko kwa nyumba na mama. Naona tulikuja tumechoka. So, kwetu sahii ni 3. 3, sahii ndo 3 imeingia. Yes, na sahii nakumbuka ndo time tulikuwa tunaambiwa na baba yetu from 12, 12, 1, 2 and 3. Make sure you wake up at that time. Ukijisikia amka uombe. Hata ikiwezekana eka alarm, amka usiku uombe and ukomidhie the what? The dark world, because right now it's time that the dark world inakuanga on, like so that is the time you wake up unaomba, because that is the time they are up. Because mnaamkanga asubuhi unapata unasikianga kuna mashetani zinanyonya watu damu, kuna mashetani za accidents, kuna mashetani. So anytime ni 3 p.m. kwetu ama 12 to 3 tunaombanga hiyo time. Like mimi personally nikijisikia hiyo time, I tell God nipate tu strength niamke tu niombe tu nikuambie asante na nikuombe protection. Yeah, it's good. So nimeangalia niko na ndo inaingia 3. Saa hizi ndo tumeingia 3 huku za asubuhi. Then we have Jenita anasema acha, okay, thanks. Okay, thanks. I'm alone also at the moment, but I don't know tomorrow, Maina, what it will bring. Oh, hebu continue doing what? Talking, communicating. That's the word I'm looking for. Continue communicating. You don't know where you're headed. Jenny anasema good night Moyo and Chege and everyone too, lakini salama, bakini salama. Thank you so much dear. Thank you. Aki Jenita, I appreciate your presence. Umenikalisha since we started this live. Uliingia kwa umenisalimia. Asante sana. Like time nilikuwa nime lose hope, hata nilikuwa natoka live juu naona hakuna mtu ananiongelesha, nikasema ah, sasa nimaliza 20 minutes nitoke, and then Jenit was there for me. So thank you so much Jenit, and good night. Yes, enda ulale salama. Ama kwenu ni saa ngapi? Jedida anasema kwao ni Canada. Hey, Canada. Niliacha auntie yangu mwenye ako Dubai akisema anataka kuhamia Canada. Kwa hivyo niko na possibility ya kukuja Canada, Jedida. Yeah. So naona kama nitakuja Canada very soon, because my aunt was in Dubai, she said she wants to relocate to Canada with her family. So when she goes, and I was about to go to Dubai to say hi. So instead of going to Dubai, then I'm going to come to Canada. I love Canada hadi. Nitakuja. So kuna possibility kubwa yangu kukuja huko cause auntie yangu atakuwa huko. Sister ya mom, last born wao anaitangwa Mary Wamboi, ni ameitwa Kamere. Angel kameitwa Mary Wamboi. Ameitwa Angel Maria Wamboi. So she's mom's sister. Last born wa kina mom anaitangwa Wambo. Ako Dubai sahi lakini ataenda atakuja karibu sana, asante Jedida, tutakuja. Auntie akikuja huko itakuwa very easier for me to come there. Guys, nimechoka na kadi na side. Unajua mama anakuanga strong na mama kona tunyama, kwa hivyo akikaa hapa yeye hawezi choka. Sasa mimi ma model figure, hey, na model size nachoka, nasikia nimechoka kuketi chini hapa, nasikia nimeketi nimekuwa shui. Unajua mama anakuanga amejaa kwa hii kiti. Me, I was telling you, when I go to buy clothes for my mom, like the other day I said, acha ni surprise mom na ka dress. Nikaenda kumnunulia ka dress. Kamtush tu, but karembo, kamtumba. Lakini ni kasupu. Do you know nilimwambia huyo mtu nitafutie aki uye. Juu ni ile sweater top. Aki uye nitafutie yenye ni unaona kwanza kwa mkono. You see this hand, guys. You see this one. Nitafutie kwa mkono.
Akaniambia hii nguo ina stretch, ina stretch mpaka mwisho, itamtoshea. Nikamwambia mimi si mamangu si huyo ni mamangu, mimi namjua. Nipatie dress kubwa, dress haita top dress, hizi sweater dress kubwa kabisa, cause mama anapenda sweater dress but hajai buy hata moja. Akaniambia hiyo ni the biggest they have. Nikanunua. Nikaletea mamangu, nikampatia, nikamwambia mama, hii dress nataka uivalie kesho. Mama kuchukua dress, dress haimtoshei. Amevaa dress imemshika. Hadi anafanya hivi mkono, ananiambia yuko comfortable. He. Nikamwambia mama, unajua nilinunua the biggest there is hapo. Akaniambia sasa mimi unataka nifanye nini? Haijanitoshea. Unataka nifanye nini? Nikamwambia okay, the good thing nilikuwa nimeambia huyo kijana ikikosa kumtoshea naweza leta. Akaniambia eh, bora usifue, ukuje tu nayo venye iko. Nikamwambia sasa, so jana jishafika kesho yake. Jana ndo nikaenda na hiyo dress. Nikasahau kuipeleka, nikaambia huyo kijana basi acha nikuje na mama yeye mwenyewe. So in case tuende tupate hakuna yenye inatoshea mam, instead of kurefund, juu sasa siwezi nyang'anya huyo kijana hiyo pesa. Siwezi mwambia basi nipe pesa niende nitafute, hakuna haja. So kukikosekana atanitafutia size yangu basi. Juu tutafanya aje guys, what would you advise me? Juu saa unimagine huyu hao vijana wenye wako kwa barabara, they're really trying to bring themselves, wana you know when you see young vijanas, say, watu 20, 20, 24 wamejituma, wametafuta dresses wanauza, and then umeshanunua alafu unakuja kumwitisha do, it wouldn't be that nice. I mean, huyo kijana anajituma, so hakuna haja nimwitishe do. Kenye naweza fanya kukikosekana yenye itatoshea mama, namwambia nitafutie size yangu basi, mimi hiyo pesa replace yangu, kaa kuna ya mom basi mimi nibuy. But that is what happened. My mom, hey, my mom, and the way she normally says bado, anataka kuongezea bado. But anyway, we thank God for her at least. Reggie umeenda kulala, sawa basi. Reggie ameenda kulala after ku boldly ask me if I have a boyfriend. Ameenda kulala. So Reggie, good night. Na Reggie uko wapi? Kama uko Kenya wewe tunafai tupatane. Ama you meet my mom, I meet you too. Jedida anaokotwa, anacheka tu. Najua ni story ya nguo ya mom inakuchekesha. But anyways, mi by the way, mi najuanga size ya mom. Mi siwezi shindwa kumbuyia nguo. Most of the clothes wanga namnunulia. Hata ama clothes, shoes, siwezi shindwa size ya mama. Hata vibeti siwezi shindwa. Mi taste ya mamangu haiwezi nishinda. So you want to buy for her, you just tell me. Usishtuke nani utatuma kwa familia yetu. Pigia Muyuh. Mwambie nataka kusurprise mama yako. Nataka kumsurprise. Na nataka kukutuma. Utaweza? Mwambie we tu niambie niende. So naona imefika 3 guys, and nimeweza kuchoka, so ndio niende nilale because kesho I have a big day ahead, God's willing. Sio kesho. In like 2 hours, 3 hours, 4 hours nafai kuwa nikiamka. I shower, we go straight to the site. Nimesema tena kesho saa 5 tutafute kwa Farodhi wa Thayo TV. Tutakuwa na Pastor Ngaruiya na Farodhi na kina mam huko kwa site, watakuwa huko because of the cabros. And then after that, I have an interview with Kiubuki Comedy. You know him. He's a Fupishian. He's always here. I've always been telling him I will do. Ameishi kuniitisha interview. Nataka nimu interview. So amekuwa tu anasema nataka interview yangu, nataka, mind you guys, mi sijasomea mass comm. I just do it myself. Ndio ujue kuna potential ilikuwa imefungiwa. If you've watched my saa ingine naangalianga hivi nasema kwa hivyo nakuanga na potential, because guys, honestly, I used to, mi sijasomea mass comm, but unajua nikiwa kwa dad I used to watch a lot of, napenda talk shows, especially hizi za wasichana wenye wanaongea Switch TV, Ebru TV, they're there, they are talking, they're discussing. I used to watch sana and I used to say, hey, naweza penda siku moja niwahi kuwa hivi. Na ujue Mungu, he's a God who hears prayers. Mi nilikuwa na desires za heart yako, cause mi nilikuwa semanga naweza penda kukua hivyo venye wana host watu. Sasa unaona venye nilikuja haikuwa ngumu sana kwangu kuhost mtu. Mi siwezi shindwa kukuhost as long as you'll tell me your occupation, what you do. Yeah, okay, you'll tell me your occupation, your hobbies, your everything. Nitatoa maswali hapo and then we'll do an interview with you. I mean, hakuna difference ya venye huwanga na interview na venye nilikuwa naonanga kwa TV. I think it was like a potential kalikuwa kamejificha, cause mi sijasomea mass comm, but naonanga I'm doing great. Sometimes I watch my videos and like, I do great. So is this really me? Then I can do better, you see.
So I'm going to be doing an interview with Kioboki. Yeah, just to kuboost channel yake and at least watu wa unajua niko na, at least niko na platform iko na followers sahi, iko na subscribers. So if those people watch na napendanga support watu wa Virginia Wangari TV wa kwa channel yangu ya Young Blood, wote huwanga wanaleta support. Ila hata tukileta mtu mnaendanga mnamsupport. Like nikihost mtu na nimweke nini yake hapo link, huwanga naona anapendanga venye mnaiclick, mnaenda kwa channel yake, mnamsubscribe, mnamsupport, mnaanza kuwa supporters wake, na pia mna comment, na pia mna comment down below, unaona? So I really love the support. So that is the same thing naenda kufanyia Kioboki Comedy kesho. After tumetoka kwa site, mi nitaenda mpaka Nairobi. I'll be doing that interview. Uzuri wa Kioboki aliniambia atanilipia fare. So sina stress ya fare. Alisema, "Muyuh, mi nataka tu kuja tufanye interview, fare isiku stress." So nitaenda tu na mtu wangu mmoja kunichukulia kamera, 'cause I still do with my phone. Kama tu mom, sasa tujafika kwa makamera, tutafika hapo. So sasa tunafanya na simu zetu. So nitaenda na mtu wangu ndo anichukulie video, and then after that nitai upload later, you'll get to see that interview. So kesho I have a long, long day ahead. Not kesho, in like hours to come, like 2, like 6 hours hapo ama 8 hours nitakuwa nafanya Kioboki Comedy interview, and then itakuwa live, itakuwa edited, and then nitai upload. So guys, I think it's a wrap. Sadly, this is where I say bye. And thank you so much. Aki guys, mumenifurahisha, mumenisupport, mumenikalisha. But then niliingia live na nilikuwa nisha lose hope. Niliingia nilikuwa na watu wakienda sana 15 watching, and then unapata enda na Young Blood. Okay, Young Blood hayuko. Young Blood alienda Nyeri, atarudi Saturday. But nitaenda na kuna mtu wangu mwenye ananichukulianga most of my videos, niko na yeye, so we'll go with him. He is a him, so I'm safe. Just in case I'm going somewhere. But naenda huko tutakuwa, sitaki kusema kwa tutakuwa. Yeah, but tutakuwa huko tu Nairobi, tutakuwa Nairobi. Yeah, but it's a safe place ya kufanyia interview, so tutaenda tufanyie interview na yeye. I'll be safe. Besides, I'll be having a person, my person, nitakuwa na mtu wangu. So nitakuwa safe, nitaenda nimfanyie interview, nirudi nyumbani, ni edit, ni upload. Ningeenda na Young Blood, but he's not here. Yeye alienda Nyeri. Si unaona yuko huku. Alienda Nyeri, so atarudi, anarudi kesho. Anarudi kesho jioni, so sita make kwenda na Young Blood. Nakuanga na mtu wangu mwenye anachukulianga videos zangu. So nitaenda na huyo. And after that ni upload. You support Kioboki Comedy with his comedy. Nimeweka hadi link kwa channel yangu, guys. You can go click on that link, just go to his channel ama channel yote unaonanga naeka link hapo. I love supporting people 'cause hata mimi nilisupportiwa ndo nifike penye nimefika, hizo subscribers. So hata mkienda muwa subscribe, at least they feel good, wanaona at least Muyuh ana share what she has, you see, because mi niko na platform. So hiyo platform naweza saidia kushare na mtu mwingine, nimwekee link na nyinyi mnamsupport, si ndio? Yeah, and in case unataka kunifanyia interview as well, maybe you're a YouTuber ama uko unataka kunifanyia interview kitu yote, just call my number. I won't give my number here, but my number is all over. Or call my mom, tell her nataka Muyuh, atakuconnect, and then utanifanyia interview and tu maisha itaendelea vizuri, si ndio? So that is it, guys. In like 2 days I'll be celebrating my first anniversary. 1 year without a turban, 1 year with my mom, 1 year as a family, 1 year as a new person. So nilikuja a March like this. So like days like this, mama alikuwa ashaanza kuoneshwa dreams zangu, alikuwa ashaanza kuniota, alikuwa ashaanza kuona Muyuh. That is last year, alikuwa ashaanza kuona Muyuh. Ndio sasa unaona hii Sunday inakuja. In fact, unaona hii Sunday inakuja ndo nafaa ni celebrate because nilikujiwa Sunday ya mwisho ya March. And I think I should be doing that. Instead ya just sikumbuki the specific date, unaona Sunday ya mwisho ya March ndio nilikujiangwa. So hii Sunday ndio nita celebrate the 1 year of being a new person since I was born, since 20 years. Because I'm already 20 now. So this year I'll be turning 21 years. Yes, and I'm happy, guys. Aki niko happy.
But anyway guys, I thank God because sikuwa na masomo last year, but sasa najua vitu mingi and I'm still learning. And in 2 weeks time nitakuwa naingia driving courtesy of a mother in Fupisha. Thank you so much, Mom. You know yourself. You decided to pay for my driving. Waliniambia nakaa kudrive very soon hadi mimi siku moja. So akaniambia atanilipia driving school. So akaniambia nimpatie 2 weeks and then she'll start paying for me. And then I'll have the driving course. Guys, it's God though. So that is it. And what else? And now I am live and I'm ending live. Ndio nikalala, nikata nimeweza kuwa na usingizi. Alafu nililala kama sijakula. Nasikianga si vizuri kula usiku, but mimi nitapika noodles nikule. Nasikia kanja fulani. So nitakula noodles alafu I sleep. Hakuna haja nilale na njaa juu I'm keeping fit. No, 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 no. But then sometimes guys ask me, Muyuh, your body, hiyo mwili yako ni wewe unainyima food, una diet ama ni mwili yako? Let me just tell you the truth, me I do eat. I do eat. Me having like a small body, like a small tummy, like a small everything is not ati I'm jinyimaing food. Me, I do eat. Because hata teacher alikuwa anatuambia, even if we are becoming models and we are trying to maintain our bodies and our flat tummies and everything, don't starve yourself. Me, I can't starve myself. I think this is my body because kukula mi ukula. Hata kama sikulangi that much, I do eat. Mi sijistarvishangi. Ndio kwa maana mwili yangu iko hivyo. Me, I think my body is just that way. Naturally. Iko tu hivyo. Because kama mimi nilikuwa kunona, ningenona kitambo kama twini kiwa high school kashakuwa kakona kamwili. So I guess mwili yangu iko hivi because hata nikiwa high school si nilikuwa the same same way tu. So me being a model, I guess ni mwili tu yangu. And these days, we are not in the old days that models are supposed to be tiny, they ati nilikuwa nataka kusema long, tall, alafu they are dark and everything. No, we were told they're even plus size. My mom can become a model if she wants. We have the models kama mamangu wanaitwa plus size models. They are there. We have runway models. We have models ka mimi. Me personally, I'm not even tall. Mi nakuanga short. Nikivaa heel ndo sana kuwa tall vizuri kama model. Hata kwa class yenye niko saizi, mimi ndo naekanga wa kwanza kwa ma model. Like I'm usually the first one kwa, hata ukiona zenye nimeweka kwa YouTube, kwa runway ni mimi hapo wa kwanza. Why? Because I'm short. But that doesn't limit you from being a model. So you want to be a model, you're plus size and you feel like, hey, Mrs. Kwa. No, we all have all those. Being a model haimaanishi ati juu ukuwe kakonde, karefu, ka dark skin. That was the old times. Saizi you can become a model if you want. Yeah, you can model. Hata ukuwe commercial model wa your own products, you can nini show, model as you showcase your items. Ama kama hutaki, sasa ndio kwa maana ndio hapo ndo sisi tuna come through, you hire us models, tunakuwa ma brand ambassadors wa items zako. If wewe unakuanga na kampuni ya manguo ama una duka ya nguo and you want them zishowcaseiwe, then you call someone like Muyuh or another model, anakuja anavaa hiyo nguo anaishowcase. Sasa kama mimi advantage yangu, mi niko na YouTube, so once I showcase your items nitaziweka kwa YouTube yangu, and of course people will be like, I will love that dress Muyuh alikuwa amevaa, if naweza pata hiyo size yangu and then that is how you brand your clothes. So, or you can model for yourself. You can just wear those clothes, model, weka pale Instagram ama Facebook ama TikTok, ama uweke status WhatsApp na uweke YouTube. Kama una YouTube channel, you can tell someone to do something, just we tu iweke hiyo, ujue kwenye itaonekana huko. So being a model, it doesn't mean lazima ukuwe na utu mwili twetu. So mi mwili yangu si ati ya kunyimwa food. So kuna watu wanafikiria ati Muyuh hakulangi ndio a maintain mwili, ndio akuwe kadogo, ndio akuwe model. Mi nakulanga by the way, I do eat. I don't eat much, but I eat. So So my body is so, nimepata questions ka hizo saa ingine. Saa ingine kuna mtu anaweza kuuliza in a humiliating way and you're like, okay, why will she ask me that? But it's because si ati juu mtu anakuanga nini, ati ni kupenda kukuwa na hiyo mwili. You find yourself, hiyo ndo mwili yako. Wewe ni mwili kadogo, mwili yako ni kaslim, mwili yako ni iko designed hivi. Like, we all have different genes in our body. So yangu ni hii. Yeah, and I think I want to be a model that way. Until penye tutafika. Anyways, sasa mimi nacha nitoke live. Akira mtu asikiangi kutoka live. Ni vile tu umechoka. Umechoka unasema tu acha nitoke live. So mama atapata live was streamed. Nimetoka 3:30. So sasa ni 3:21. So atapata 4, 5, 6, 7, 8. Atamka around 7. 3 hours streamed 3 hours ago, and I'm happy to make her happy. I'm happy when she's happy. Si ndio? Selfa, acha nisome from here. Selfa anasemaje? Selfa, mimi sijasikia hiyo jina. Selfa, are you a Fupishan or you're new? It was good presentation, Muyuh. I enjoyed it. Oh, thank you so much, Selfa. Selfa, wewe ni new Fupishan ama sijaisikia hiyo jina hapa. Tell me before I end live. Selfa, are you a new Fupishan? Are you a Fupishan kila siku? Ama umeingia tu leo? Ama unanijua lini? Tell me something. Yeah. But anyway, guys, thank you so much to all those who have been with me live. I've gone for 2 good hours. Yay! 2 hours. Na sikuwa na kitu ya kusema, but nimekuja na nikaongea. Nilikuwa nime lose hope. Mkianzia na hii kitu, tunavyo msichana alikuwa ame lose hope. Nilikuwa nime lose hope. Nilikuwa naona sina watu wa kuniongelesha, hata tu nitoke, and then mkaingia. Jedida anasema good night Muyuh, na unakaa kama ndio unaanza. Nakaa kama ndio naanza ndio namaliza. Vile nimechoka tu. The good thing is that I took shower. I took a cold shower. Cold one saizi saa 6 za usiku ndio nikuwe fresh. Nilikuwa nasikia joto, nilikuwa sweaty, nikasema siwezi chemsha maji. Acha tu nioge na baridi ndio nikuwe fresh. Hapa ati sasa si ati nasikia usingizi, nasikia kuchoka kuhiti hapa. So nataka niende ndio nilale kwa bed nikuwe relaxed. So yes. Then who, nani mwingine? Na nangoja Selfamia niambie kabla niende. Alafu I end live. But asanteni sana kwa wale wote tumekuwa live. Nimejua kuna mtu tulianzania naye hapa. Najua hajaongea, but tulikuwa naye kutoka tuanze mpaka sai. God bless you. Asante. He knows you. I don't know. He sees where we don't see. He hears conversation we never hear. So asanteni kwa wale wote wamekuwa hapa. Wamekuwa na mimi, wamekuwa wakiongea na mimi, hata wale wananiwatch bila kusema anything, I still appreciate. Asanteni. And Selfa, I'm waiting for you. You tell me if you're new Fupishan ama, and then we talk live. I don't know if nani Kioboki anajua bado nakuja. Niliona alikuwa amenipigia. Kioboki wetu. Kiobokis. Ajani text. Let me text him kwa WhatsApp. Nimwambie. Okay, let me send him a voice note. Hi Kiomboki, sasa nilipata ulikuwa umenipigia like saa 5, yes. So pole, nililala mapema leo, so sikujisikia, nikajisikia saa 6. I'm sorry about that. Ndio kwa maana ulinimiss call. So okay, kesho saa 5 tutakuwa live kwa mam. Kuna tutakuwa kwa Farodhi, hakika niko confused. Tutakuwa kwa Farodhi live, but nita saa ngapi kutoka saa 9? Yes, saa 9, saa 10 we'll still meet. If you're free tomorrow up to that time, we can still meet if it's okay with you. So utaniambia cause me I'm sure kesho tuta meet after that. Juu after tumetoka kwa site sina plans zingine, so we can meet tomorrow and do our thing. So utaniambia. And I'm sorry. Yeah, so at least in the morning atapata hiyo voice note, atajua we still meeting. So atajua I am siku mnini, siku sita mess up. Si ndio?
Okay, since Selfa, I think Selfa ametoka live or something, I don't know. She's not telling me. But anyway, if she's sufficient, tutapatana tu na siku ingine. So guys, it's a wrap. Good night. Acha niache kushout nisiamshe kina Injo. Watoto wamelala, hata wenye waliniamsha wamelala. If naweza turn kamera. Ni vile tu hapa pako disorganized. Sasa waonyesha kuficha ibu ndogo na sijui nani wana watch. So, but watoto wamelala, so nitawaamsha waende kwa beds zao ama niwafunike because all the same wako venye wanakaa wako poa, wako poa. Young Blood is not here, so they are sleeping on that bed. So I must just kuwafunika walale. But anyway guys, thank you so much kwa wale wamekuwa na mimi live since I started up to now. Wenye wamekuwa wakiniongelesha moso ao kwa sababu ao ndo wameni keep going. Akina Selfa, akina Regi, akina Jedida, akina Maina, akina nani. Let me read a couple of names watu wasifeel nimewa leave out. Esther, Maureen, Edith, Nancy, Jane, Janet, Amilove, Kate, akina nani, Maina, Regi. Imagine, I think it's the same people nimekuwa nikiongea na watu kaa watano. Nimekuwa nikiongea kaa na watu watano wanaenda wakiuliza maswali as we go. So asanteni sana. Nimemaliza 2 hours guys, nimemaliza 1 hour 55 minutes. That's like roughly 2 hours. So asanteni sana. Acha nitoke live nikalale ndo kesho niweze kufanyia Kebuki Comedy interview. So good night. See you tomorrow. Mama akiingia mumwambie Muyuh alimfanyia Fupisha Usiku. Nimefupisha usiku late saa 9, but all the same tumeshaifanya. So Morning Glory tutakuwa na yeye, probably mimi nitakuwa nimelala juu najua nitalala mpaka yeye ndo atakuja kuniamsha niambie mko jitayarishe tuende kwa site. So Janet Njoro, Janet wetu unaingia nikitoka. Janet anasema Muyuh lala salama, hope you are well. I am good, my dear. Ndio tunatoka live, tumekuwa live for 2 hours, for 1 hour 55 minutes. So sasa ndo tunatoka live na umeingia sahi, but asante sana Janet for kuingia kama umeniongelesha, at least ujaingia kama umeninyamazia. So thank you so much, at least nimejua ulikuanga unaingia live yangu. Yes, so kesho mama akiingia live asubuhi, you tell her your daughter did Fupisha Usiku for you, so don't stress out. She has already apologized on your behalf because mi nitakuwa nimelala. Oh, mi ni PA, so it's even my job. Good night guys. Let me just finye hii kitu juu nitashinda hapa nikipeana ma story.